Speaking of Barbara, unasema ulishtuka sana. Ulishtuka kwa sababu unasema ulikuwa unamjua at a personal level. Ni mtu ambaye unamjua sana na namba yako na namba yake. Ulishtuka kwa sababu hana sifa ama ulishtuka kwa sababu gani?
Kilichonishtua, Barbara ana sifa tu za kutosha za kuwa CEO, za kuwa mtu yeyote, hata za kuwa rais wa nchi, ana sifa. Lakini pia mimi ieleweke tu kwamba mimi ni proponent wa wanawake kufanya mambo yao, ni balozi wa wanawake. Nilipokuwa naibu waziri wa afya walinipa hiyo heshima kina mama.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mwanaharakati kabisa wa haki za wanawake. Kwa hivyo siwezi, ndio maana hata uliona ule mjadala ulivyoendelea, mimi sikumuingiza Barbara kwenye ule mjadala kwa sababu ya kuheshimu nafasi yake kama mwanamke, tena binti mdogo ambaye amechomoza anaenda kuongoza taasisi kubwa kama hiyo.
Kwa nini ulishtuka?
Nilishtuka kwa sababu ya mahusiano ya Barbara na Mo. Yaani Barbara na Mo Mohamed Dewji alikuwa CEO wa Metley Group. Barbara alikuwa PA wake. Sasa anapomtoa PA kwenda kuongoza taasisi ambayo yeye Mo anataka kuinunua, maanake alikuwa hajalipa, anampeleka kule kama nani? Alafu ni msaidizi wake binafsi, anampeleka kule kwa malengo gani? Alafu mimi nikaunganisha na vile alivyosema kwamba anatoa kila mwaka bilioni 3 sijui bilioni 4 kuisaidia Simba na atazikata kwenye bilioni 20. Kwa hivyo mimi nikataka clarity kwamba mbona kama tunataka kupigwa hapa?
Kama mwanachama wa Simba.
Nikasema mbona kama tunataka kupigwa hapa? Anataka atazikata tena zile bilioni hizi pesa anazochangia sasa hivi atazikata kwenye bilioni 20. Itakuwa kwanza alipe 10%, alafu baadaye alipe iliyobaki ndio tumpe share 50% kutoka kwenye Simba. Alafu akishakuwa sasa na zile 50% ya share hisa, pale sasa ndo anakuwa na mamlaka hayo ya kuteua mtendaji mkuu, yeye mwenyewe kuwa mwenyekiti. Bila kufanya hivyo hana hadhi, fursa, nafasi wala mamlaka yoyote ile ya kufanya chochote kwenye Simba. Hana hiyo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa mkataba. Uzuri mimi nilikuwa sehemu ya huo mchakato na ufahamu vizuri, nina haya madocument yote, prospectus ninazo zote ninazo.
Okay.
Kwa hivyo nilikuwa najua ninachokisema. Kwa hivyo alikwepesha ule mjadala kwa kunidhalilisha mimi. Kwa hivyo niliwaahidi watu baada ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru kuingilia kati, nikasitisha ule mjadala, nikasema huu mjadala tutaurudisha baada ya uchaguzi. Lakini uchaguzi ulipoisha na mimi hasira na kinyongo vikawa vimeisha, nikasema sina haja ya kulifufua hili jambo, acha tulizike, tuendelee mbele.
Vikawa vimeondoka. Sawa sawa.
Yaendelee anavyofanya Simba, kama anafanya sawa, kama sio sawa. Uzuri wanachama wa Simba ambao ni wengi wameonesha wazi kwamba wanachokitaka wao ni ushindi wa uwanjani, mambo ya share, mambo ya nini hawataki kujua hicho.
Haijalishi mambo mengine yanaendaje.
Basi wacha tuendelee. Mwisho wa siku ukweli utajulikana, kama atalipaga hizo pesa, kama hatolipa, shauri yao. Taro mimi ninachoshangilia ni nyekundu na nyeupe, na mimi nitaendelea kushangilia nyekundu na nyeupe uwanjani. Nikiwa na nafasi nitaenda kuishabikia Simba yangu, sina haja ya kujua mambo yanayoendelea huko ndani. Siku tukipigwa ama tukilipwa, na mimi nitapokea kama ilivyo, lakini kwa wakati ule haimaanishi kwamba nilichokihoji hakikuwa kitu sahihi.
Hakikuwa sahihi.
Hapana, nilihoji kitu sahihi.
Na okay, na msimamo wako bado uko pale pale. Nataka turudi kwenye Wizara ya Afya ambayo uliitumikia pia. Natamani kujua kwa sababu ulikuwa pale kama naibu waziri wa afya. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwenye utumishi wako?
Afya kama naibu waziri, kwa kweli chini ya uongozi wa mwanadada mahiri kabisa Ummy Mwalimu, tulifanya mambo mengi sana, na katika mambo makubwa ambayo mimi ninaweza nikakumbuka haraka haraka, mojawapo ni kuihamisha sekta yote ya afya kutoka kwenye mfumo wa kutumia makaratasi kwenda kwenye mfumo wa kielektroniki. Hii ni shift kubwa sana na ina maana kubwa sana kwenye ubora wa sekta ya afya, lakini pia kwenye kukusanya mapato kwenye sekta ya afya, ambayo pia mapato yanaenda kuboresha huduma za afya nchini. Hili ni jambo kubwa sana ambalo pengine watu hawalijui, na Na ni jambo ambalo msingi wake ni agizo. Walikuwa wanasema wakati nikiwa waziri kwamba sisi ni viongozi wa matamko matamko. Lakini kila kitu huanza na tamko, tamko and then taratibu zinafuata baadaye.
Mm.
Kwa hivyo mimi siku ya kwanza tu nilipoteuliwa kuwa naibu waziri, tukaapa pale Ikulu, ilikuwa ni Ikulu hapa Dar es Salaam. Tulipotoka kuapa, tukakaa mimi na mwenzangu Ummy Mwalimu, tukajadiliana, tukakubaliana tuvamie siku hiyo hiyo, tushtukize. Tuko wawili tu, tumesaini kitabu cha wageni ofisini, tukakubaliana tusiende nyumbani kulala, tushtukize leo hii hii. Kwa hivyo mimi nikaenda kushtukiza Amana Hospital pale Ilala, na yeye akaenda Mwananyamala, baadaye alienda pia, alipita na Muhimbili pia bila kuwa taarifu, ili tu kuona hali ya huduma ilivyokuwa. Kwa hivyo mimi nikiwa pale Amana nikaagiza kwamba tutumie mfumo wa kielektroniki kukusanya mapato, lakini pia tutumie mfumo wa kielektroniki kuweka register ya wagonjwa kupata huduma zao, ili tu watu wasio wanakuja kutoka nje huko, anakuja anaona hospitali, anatibiwa na anatoka hajalipa. Anaweza akampa tu daktari rafiki yake ama jamaa yake ama kupitia njia za panya, mtu anayemjua akampa 50,000 akatibiwa kila kitu akapata, kwa sababu yule mtu anampeleka kituo hiki, kituo hiki, kituo hiki. Kwa hiyo nikasema hapa, ili kudhibiti huu uvujaji wa mapato ni lazima tutumie mfumo wa kielektroniki.
Mm.
Kutoka hatua moja kwenda nyingine kuwe kuna mfumo wa kielektroniki, hatua moja kwenda nyingine kuna mfumo wa kielektroniki.
No.
Kwa hivyo huku huwezi kwenda huku mbele, lazima uwe umeingia kwenye system. Na hiyo inasaidia kupata mapato, lakini pia kupata taarifa sahihi za wagonjwa ambao wanahudumiwa.
Sawa sawa.
Na nilipotoa lile agizo, nilitoa mwezi mmoja. Actually nchi nzima walianza kutekeleza hilo agizo, na nashukuru Mungu hayati Dr.
Mm.
Magufuli naye akakazia kwamba hilo agizo litekelezwe mara moja. Basi serikali nzima tukaanza kukimbia kurekebisha huo mfumo, kutengeneza huo mfumo. Kila mtu, kila taasisi wakawa wanaunda kama mfumo kao. Baadaye tukagundua nao inakuwa ni shida, mifumo haioani. Tukaamua kukaa pamoja na TAMISEMI tukatengeneza mfumo huu mmoja wa huduma za afya nchini kwenye vituo vyote.
Mmoja.
Kwa hivyo ndo tukaanza kujenga sasa huo mfumo.
Na okay. Lakini ni swala ambalo lilianzia kwenu.
Ilianzia kwetu na ilianzia kupitia tamko ambalo nilitoa siku tulio hapa.
Mm. Nakumbuka wakati ukiwa naibu waziri wa afya kuna jambo lilitokea na likaleta maneno sana, nakumbuka. Katika hizi vamizi ambazo nazungumzia, uliwahi kumvamia Dr. Mwaka, nakumbuka. Lakini mbali tu na kumvamia, kwa sababu kwa kipindi kile Dr. Mwaka ilikuwa ni Dr. Mwaka, Dr. Mwaka everywhere, na ukamfungia, nakumbuka. Na ilileta maneno. Na nadhani baadaye Dr. Mwaka sijui aliondoka, sijui ilikuwaje, sijataka sana, sijafanya research sana, lakini natamani kujua una ugomvi naye au ilikuwa ni nini ambacho kilikuwepo hapo katikati, na sasa hivi mkoje?
Kwanza kabla ya mimi kwenda kumtembelea Dr. Mwaka, Dokta kwenye mabano, sikuwa namfahamu wala sikuwa najua anafanya shughuli gani. Lakini nikiwa pale wizarani yalikuja malalamiko kuhusu gharama anazotoza watu, halafu muda ambao tiba yake inachukua, na kukaja pia malalamiko kwamba ana maneno mengine sijui mtaona kama mtakata kama mtaweka sijui. Kukaja malalamiko kwamba anawapima wanawake huko chini kwa bibi, alafu anasema kuna huyu atazaa ama huyu atozaa na vitu kama hivyo,
Ambao anawapima kwa kipimo.
kwa vidole, kwa mikono. Kwa hivyo baada ya kupata hayo malalamiko, tukatuma timu kwenda kufanya uchunguzi kwenye hiyo kliniki yake. Ilikuwa tunafikiri four plan or something.
Yeah, it's for plan.
Wakaenda kufuatilia kliniki ilipo, huduma anazotoa, wateja, dawa. Wakaenda kabisa, wakapanga kwenye foleni, maafisa wa serikali wakapanga kwenye foleni, wakaingia humo ndani kukusanya taarifa zote kuhusu hiyo kliniki na huduma anazotoa na kama kweli hayo malalamiko ni halali ama sio halali.
Na iligundulika
Mwisho ikagundulika kwamba malalamiko yale ni halali na kwamba yote na mengine mengi yalikuja kujulikana.
hayo yote manne, ambayo muda ilikuwa muda kivipi? Yani kwamba muda anaotoa huduma Umesema gharama, muda kwamba ulikuwa ni mkubwa ni
Muda, dawa. Kwa mfano, unapewa dawa dumu la lita 5 kwamba unatakiwa utumie hiyo dawa, hiyo dawa itakusaidia utapata mtoto.
Mm.
Sio? Mfano wewe huna kizazi. Kwa hivyo unapewa dawa, unaambiwa utatumia hiyo dawa kwa mfano dumu la lita 5 kwa mwezi mmoja, lakini hilo dumu linauzwa milioni 2. Mfano, sikumbuki zile rates, lakini zilikuwa ni rates za juu sana. Kwa hivyo wewe unaenda unadhani kwamba ukishatibiwa, ukipewa hizo dawa, ukianza kuzitumia ndio, yani hiyo utakayopewa hiyo ya mara moja utakapoenda, ukianza kuitumia mpaka ukiimaliza utakuwa tayari kupata mtoto. Umenipata?
Mm.
Lakini kumbe hiyo dawa umepewa tu ya huo mwezi mmoja, ikiisha unaambiwa unatakiwa uendelee tena.
Unataka.
Yani maana yake ukusanye tena pesa ukalipe, upate tena dumu la lita 5 uendelee. Ikiisha tena uje tena ulipie tena uendelee. Sasa gharama inaweza kafika hata milioni 2 ama milioni 3 mpaka tiba hiyo ikakamilike. Alafu muda utakuwa mrefu hata mwaka au miaka 2 ndio uone matokeo.
Mm.
Kwa hivyo mimi nikajiuliza sana, nikasema huyu mtu anapima watu, anajiita dokta, alafu gharama ni kubwa kiasi hichi, alafu watu wanaanza kulalamika hawaoni matokeo. Kuna baadhi wanapata matokeo, sasa hatuwezi kujua matokeo ni kwa tiba yake ama neema za Mungu tu zimetokea naturally.
Mm.
Kwa hivyo nilivyotuma wale wakaniletea hizo taarifa, kwa hivyo mimi sasa nikaenda kuvamia pale. Kwa hiyo nilivyoenda kuvamia pale, lengo langu ilikuwa ni mimi kwenda moja, kwanza nimkute yule bwana, alafu nizungumze naye, nijue ana sifa gani za kujiita yeye daktari, lakini pia ana vibali gani ambavyo vinamfanya yeye atibu watu kama kliniki ya kawaida wakati yeye ni tabibu wa tiba asili, alafu anatumia tiba gani na anachaji kiasi gani, ili wasiondoke na vile vitabu wala wasiondoe taarifa zozote, tuzikute kama zilivyo katika uhalisia wake. Kwa hivyo siku hiyo tukaenda mpaka pale kwenye kliniki yake majira ya mchana mchana wa saa 7 saa 8.
Mm.
Tukafika pale, tukakuta ameshakimbia, ameruka ukuta upande wa pili, ametoroka.
Mm.
Sasa mi pale pale nikawa alerted kwamba kwa nini sasa mtu anaweza mpaka akaruka ukuta kwa ujio tu wa naibu waziri.
Mm.
Nikagundua kwamba kuna kitu fishy kinaendelea pale. Kwa hivyo ndo tukaingia mle ndani, tukakagua, tukakuta hizo dawa anazotumia na nini. Kwa hiyo tukachukua samples na kila kitu, tukachukua vitabu, wataalamu wakavichambua pale, wakapiga picha, kila kitu, vibali. Tukagundua kwamba yeye ana leseni ya kutoa tiba asili, lakini pia hakuwa na leseni ya kliniki ya tiba asili, ambayo kliniki ya tiba asili pia inatolewa na idara pale ya tiba asili pale pale Wizara ya Afya.
Ambao tofauti yao ni nini?
Yaani unaweza kuwa na leseni ya tiba asili, unatoa tu tiba asili, lakini huna kliniki, yani kituo. Yaani kuna leseni ya kituo na kuna leseni ya mtu. Yaani kwa mfano mimi ni tabibu, mimi naweza nikapewa leseni ya kuwa tabibu wa tiba asili.
Kwa ukawa unatoa dawa
Kwa hiyo nikawa natibu vyovyote, hata nyumbani kwangu nafanya hivyo. Lakini ninaweza nikitaka kuwa na kliniki, kwa mfano hii hapa ZamaradiTV sasa iwe ni kliniki yangu ya tiba asili, lazima hii pia niisajili kwamba nayo iwe ni kituo cha kutolea tiba asili, na nieleze ninatoa tiba gani, nazitoaje na nini, na wataalamu wangapi, na procedures gani.
lazima uwe na leseni nyingine. Mm. Mm.
Watakuja kukagua wajiridhishe kwamba hichi kituo kinafaa kutoa hiyo tiba ambayo ninaizungumzia. Kwa hiyo mwisho wa siku tukagundua hakuwa na hiyo leseni na vitu kama hivyo. Kwa basi nikaifunga sasa pale pale. Baada ya kuifunga, timu ikakaa pale kwenda kukagua na kuchukua sample ya ile miti shamba ambayo alikuwa anaiandaa, maana alikuwa anaandaa pale pale miti shamba hiyo, ili kuingiza maabara, kuipima na kuona kama kweli na chochote humo ndani. Maanake miti shamba kama inatibiwa kitaalamu kwa mujibu wa taratibu za kisayansi, inatakiwa kuangaliwa ina active ingredient gani, yani mle ndani yake kuna kitu gani ambacho kinatibu, yani ambacho kinatoa hiyo tiba ambayo inazungumziwa. Kwa hivyo huwa zinajulikana hizo. Mfano ukiangalia kwenye mwarobaini watakwambia kuna chemical hii na hii na hii.
Ukiangalia kwenye kashwagala kwa mfano, ile wanaotumia kujifukiza, utaambiwa kuna hiki na hiki na hiki. Ukiangalia kwenye eucalyptus, mkaratusi, utaambiwa kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Pamoja na kwamba ni tiba asili, lakini sayansi inajua kwenye mkaratusi kuna nini, kwenye mwarobaini kuna nini, kwenye artemisinin derivatives kuna nini. Hii mitishamba kabisa, watu wanakunywa wanapona malaria, wanapona magonjwa ya tumbo, mitishamba kabisa, lakini ndani yake mle kuna dawa, kuna kemikali ambayo inatibu. Kwa hivyo tukatuma timu ifanye hiyo tathmini, ikaonekana baadhi ya mitishamba ilikuwa ni viungo kama mdalasini, kama iliki, kama nini hizi kitunguu swaumu, ambavyo ndani yake kweli vina dawa, vina kemikali ambayo ni dawa inatoa tiba. Kwa hivyo sasa sijui yeye anachanganya mchanganyiko gani mpaka ukamsaidie mtu. Sasa hiyo ni utaalamu wake ambao mimi sihusiki nao. Lakini baadhi ya miti ikaonekana haina kitu. Kwa hivyo baadaye akaelekezwa namna ya kufanya ili kliniki yake ifunguliwe. Na baada ya kuelekezwa, of course nilimuita mara nyingi sana aje wizarani kuonana na wataalamu wetu, hakujitokeza. Lakini sijui, nafikiri alikuwa anaogopa mwenyewe, anajua mwenyewe hofu yake.
Unadhani kwa nini?
Ukimuuliza labda ataeleza kwa nini hakujitokeza, lakini aliitwa mara kadhaa. Na mwisho akaja akapewa leseni sasa ya kufanya hiyo shughuli yake, akapewa kila kitu na akapewa maelekezo ya nini kifanyike. Lakini ikawa ndio mwanzo wa matabibu wote wa tiba asili. Kumbe walikuwepo wengi wanaofanya kama anavyofanya yeye. Sema yeye alikuwa mjanja kwa namna alivyokuwa anajitangaza, tangaza kwenye television, anaweka yale mapicha ya kidaktari ya biology, anaweka nyuma huko, anavaa koti jeupe, anavaa stethoscope, kile kifaa cha shingoni.
Alijitangaza.
Kwa hiyo mtu ukimuona unajua we automatically kichwani unajua huyu ni daktari wa tiba, sema anatumia mitishamba. Kwa sababu wako madaktari wa tiba kama hivi mimi ambao wanatumia mitishamba kutibu na wame specialize kwenye mitishamba kabisa. Tunao Muhimbili, tunao wizarani, tunao NIMR na wanafanya tafiti. Tunao kule kwenye kituo cha Public Health wana maabara. Kwa mfano yule aliyounda ile Covido, ni profesa kabisa yule Hamisi Malebo. Ni profesa kabisa, yani amesomea hayo mambo.
Na tutarudi hapo kwenye mambo ya COVID baadaye.
Kwa hivyo kuna huo utaalamu ambao unajulikana, ni sayansi kabisa ambayo inajulikana. Kwa hivyo sio jambo la ajabu kwa yeye kutibu vile. Lakini sasa yeye bahati mbaya anajitangaza kama vile hao ambao ni wasomi wa tiba ya kisasa, yani doctor of medicine kama mimi, ambao wanatibu kwa kutumia mitishamba, wakati hana hizo sifa, hana hizo qualifications. Kwa hivyo ilikuwa kama vile analaghai watu, anawadanganya watu kwa image anayoiweka. Kwa hivyo watu wanamuamini, wanaenda kwake. Kwa hivyo alizuiliwa asifanye hivyo, akazuiliwa asijitangaze kwa staili hiyo. Atangaze ndiyo, lakini ajitangaze kama tabibu wa tiba asili kwa sifa zake, kwa sababu kulaghai watu ni unethical, ni kinyume cha maadili.
Okay.
Yaani mimi nikudanganye wewe kwamba mimi ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama na ujauzito wako, nikudanganye wewe kwamba mimi ni daktari bingwa magonjwa ya kina mama na mimi ni daktari wa public health, nimespecialize kitu kingine, nikudanganye wewe ama nidanganye umma kwamba mimi natibu magonjwa ya kina mama ambao hawawezi kujifungua, ninawasaidia wanajifungua, ambao wanaume ambao wana mbegu chache ninawasaidia wanapata mbegu nyingi waje. Kila mtu anajua kwa mila zetu sisi wa Afrika, yani kupata mtoto ni neema kubwa. Ikitokea bahati mbaya ukawa huna uzazi, hujapata mtoto, unaumia sana. Yani ni jambo ambalo linakuumiza sana kwenye maisha yako. Kwa hivyo ukisikia sehemu kuna mtu anayetoa hiyo tiba, utakimbia kwa gharama yoyote ile ukalipe ili upate mtoto. Sasa yeye ndo alikuwa anatumia huo uchungu ama niseme kiu ya watu kupata watoto kuwalaghai kwa kutumia kwamba yeye ni daktari wa tiba ambaye anatumia mitishamba ambayo inafanya kazi kuliko hii tiba ya kisasa. Unajua ni rahisi sana mtu kuamini akiambiwa bwana kuna dawa ya asili imetumikaga kwa mababu na mababu ambayo inakuletea mtoto, hata na madaktari wa kawaida. Ni rahisi mno mtu kuamini.
Kwa hivyo alitumia hiyo gap la uelewa wa watu, akabadilisha image yake, akajiweka kama vile ni daktari wa tiba, alafu mwisho wa siku akajikuta amekuwa maarufu kuliko matabibu wenzake wote ambao walikuwa wengi tu hapa na mpaka leo bado ni wengi tu na wamesajiliwa na wanatambulika, lakini wao hawafanyi ulaghai ambao alikuwa anaufanya yeye. Kwa hivyo mimi kiukweli nilitimiza wajibu wangu kama naibu waziri wa afya kulinda afya za wateja wake, kwa sababu hairuhusiwi kudanganya. Mimi mwenyewe kama daktari siwezi kudanganya. Mimi bwana napasua ubongo wakati sipasui ubongo. Mimi sio daktari wa kupasua ubongo.
Lakini hamna ugomvi wowote kati yenu.
Sina ugomvi wala sikuwa namjua. Ni kazi tu.
Na baada ya pale hamkuwahi kuonana.
Watu wanapenda mambo rahisi rahisi. Watu wanapenda mambo rahisi rahisi, kusingizia kama kuna ugomvi ama unamchukia mtu, kwa sababu ni rahisi. Yaani ndio mambo yaliyokaa huko Uswahilini tulikokulia sisi. Yaani mambo ya kusema sema uongo, kudanganya, ulaghai, ujanja ujanja. Yaani ndio jamii tuliyokulia, ndio tumetoka huko sisi. Watu wanapenda mambo ya rahisi. Hawapendi ukweli. Hawapendi mambo yaliyonyooka. Watu wanapenda kona kona. Na ndio maana ni rahisi sana kusema Kigwangalla namchukia tu Dr. Mwaka, kamshughulikia, wana ugomvi. Mimi sasa mimi na ugomvi gani na Juma Mwaka? Hata sikuwa namjua before that.
Na speaking of that, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalifanyika pia wakati ukiwa naibu waziri. Nakumbuka kuna kipindi ambacho ulifunga geti na maneno pia yakazuka. Ili ilikuwaje? Nini kilikusukuma? Yaani ulifunga geti la wizara pale.
Pale Wizara ya Afya, wakati mimi nimeteuliwa kuwa naibu waziri, wakati huo wizara iko hapa Dar es Salaam opposite na IFM, kulikuwa kuna tabia ya wataalamu hususan madaktari wenzangu kuchelewa sana kuja ofisini. Wanakuja saa 3, wengine wanakuja saa 4, na madaktari walikuwa wengi sana pale wizarani kiasi kwamba unakuwa hata huelewi hawa watu wanafanya shughuli gani, alafu mbona wanakuja mapema alafu wanaondoka mapema. Yaani ni kama vile wako, yani kama vile pale wizarani ni kijiweni fulani hivi, yani ni mahala tu wanakuja alafu wanaondoka wanaenda kufanya shughuli zao. Kwa hivyo mimi nikaiobserve hiyo trend kwa wiki ya kwanza, nafikiri wiki ya pili, wiki ya tatu. Nikawa mimi nawahi sana, mimi enzi hizo sasa mimi nawahi sana ofisini. Mimi saa 11 nimeshaingia ofisini. Kila siku mimi nawahi ofisini. 11 niko ofisini. Nikiingia ofisini nafanya shughuli zangu za kwenye makaratasi kama zipo, najisomea mambo ya wizara nini. Ikifika saa 1 ile saa 2 watu wanaingia, mimi natoka naenda field, aidha naenda Kibaha ama naenda Kisarawe, naenda Mkuranga, ama niko Kariakoo huko kwenye vituo vya afya, ama niko wapi. Yaani nafanya sasa zile shughuli za nje. Narudi tena saa 8 naendelea na shughuli za ofisi mpaka saa 11 natoka. Kwa hivyo nikawa nina uwezo wa kujua nani anaingia saa ngapi, anaingia wakati gani, anatoka wakati gani. Na observe tu, sababu mimi ofisi yangu nikitoka kikaa kwa nje tu hapa hivi kwenye ukumbi wa mikutano naona kila kinachoendelea enzi hizo sasa. Kwa hivyo nikawa naona hiyo trend, watu wanachelewa sana kuja ofisini, wanakuja wanavyotaka. Alafu ukiitisha kile kitabu cha mahudhurio, watu wote wanasema wamefika saa 1:30. Wakati ni uongo, haiwezekani watu wote wakawa wamefika saa 1:30, yani wote wamefika ndani ya ule muda. Kwa hivyo nikaamua siku hiyo, nikamwomba ruhusa bosi wangu Mheshimiwa Ummy, akaniambia sasa kama unataka kufanya hivi muite kabisa na katibu mkuu, asije akawa kiongozi mkubwa akachelewa na yeye ikawa balaa. Nikamwambia lakini katibu mkuu kila siku anawahi, mimi namuona. Akaniambia tumwambie kesho asije akachelewa akakutana na hili balaa. Naye tukamwambia bana, kesho naibu waziri atakuja, atafunga geti exactly katika ule muda, usimwambie mtu. Katibu mkuu akacheka akasema sawa, haya tuone leo. Kweli tukaenda kesho yake, mimi kama kawaida yangu mimi nimefika mapema kabisa saa 11:30 hivi niko zangu ofisini. Ulipofika ule muda tu pap, nikatoka na kufuli langu saa 1:30 nikatoka na kufuli langu nikaenda getini, nikamwambia mlinzi, nikamwambia kufunga hilo geti, akafunga hilo geti, mimi nikapiga kufuli langu mba.
Ambayo ilikuwa saa ngapi?
Nikamwambia kila anayekuja kuanzia sasa mpe kitabu asaini kwa muda wake aliosaini, kama atapenda kusaini. Ambaye hapendi kusaini basi arudi nyumbani, leo hakuna kazi, tutafanya roko baada ya saa 1. Sawa sawa.
Watu wengi hawakuweza kubeat attendance ndani ya ule muda ambao
Kwa ambaye alikuwa na sign anaingia.
ana saini anabaki nje, kama anataka anapewa kitabu kule kule nje asaini, aseme alifika saa ngapi. Kwa hivyo waliokuwa wajanja walifanya hivyo, walio wengine waliona mimi bora niwe mtoro nisije kabisa. Wanafika anageuka, anafika anageuka. Lakini pia nilikuwa nishamweka mtu wa kamera wa wizara akawa anapiga picha kila mtu ambaye anakuja pale getini na gari yake, akifika inapigwa picha, wenyewe hawaoni, yani video iko hivi full time. Kwa hivyo mimi nikawa najua nani nani amekuja amegeuza, nani nani amekuja amegeuza. Baadaye nilifungua geti ile kama saa 5 hivi, zaidi ya ile saa 1 nilikuwa nimesema. Nikafungua geti, maana wageni walikuwa wanaruhusiwa kuingia. Baada ya kufungua geti nikaenda kwa waziri, tukamuita na katibu mkuu, nikawapa na ile daftari nikalipiga mstari lile la attendance, mstari mwekundu, tukalichukua, tukakuta staff walioweza kufika ndani ya muda ni wachache sana. Kwa hivyo
Ambayo ilikuwa ni kama asilimia ngapi ya staff wote?
sikumbuki, sina kumbukumbu sahihi. Kwa hivyo tukasema hatunafanyaje sana? Tukasema hatuna haja ya kuwachukulia hatua. Hii tu tayari ni hatua tosha. Tuishie hapa, lakini kuna haja ya kuhakikisha watumishi kwenye sekta ya afya wanafika kwenye vituo vyao ndani ya muda, na hii iwe sasa ni kwa nchi nzima, sio tu hapo wizarani makao makuu. Kwa hivyo tukakubaliana tutoe agizo kwenye vituo vyote vya huduma za afya pawekwe kipimo cha biometric register, dole gumba ama kama ni jicho kuangalia kama nini, ili mtu tu asisaini pale. Yani kwanza kwa kuna biometric aweke dole gumba, lakini pili asaini. Sasa pale tutakuwa tuna uwezo wa kuwamonitor, na kila akitoka pia asaini kwenye dole gumba kwamba amesign out muda gani. Kwa hivyo hii system ifungwe kwenye vituo vyote vya kutolea huduma za afya, kwa sababu utakuta kuna clinic ama kuna hospitali huko wilayani, wilaya fulani, watu hawaendi kwenye kliniki, watu wanakaa mpaka saa 6 wanajazana pale, wagonjwa wamechoka, wako hoi, wako pale, wahudumu hawajaenda kuwahudumia kwa sababu watu wanachelewa kwenda ofisini, wanafanya shughuli zao. Akifika anakaa saa 1 anaandika referral, referral. Mfano huu mchezo ulikuwepo sana hospitali ya Amana na hospitali ya Mwananyamala pale na Temeke. Hawaendi kwenye kliniki, hawaendi kuwatibu wagonjwa, hawapeleki theater. Wanachokifanya wanaandika tu referral. Yaani akifika pale kama ni daktari ama ni amo, yeye ni kuwapeleka refer to Muhimbili, refer to Muhimbili for further treatment, refer to Muhimbili for further treatment, refer to Muhimbili. Wote mafaili yote, hata hajawaona wagonjwa.
Kuna negativity zozote ambazo zilitokea baada ya hilo tukio lako kwa upande wako wewe, yani watu?
Of course, yani mambo hapana. Of course watu wanatukana. Ndio haya ndio yale mambo ambayo Watanzania hatupendi. Yaani mambo yale ya mtu kuwa serious na jambo na kulisimamisha kabisa kwamba nataka tuende hapa. Ni mambo tusiyopenda Watanzania. Yaani Watanzania tunapenda mambo ya laissez faire, kuvumiliana, kuhurumiana, mambo ya business as usual, mambo yaende kawaida kawaida hivi. Kitu kipya hawatupendi, wengi wetu hawatupendi. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka kuleta utaratibu mpya wa nidhamu ambao ni utaratibu ulienda kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye huduma ambazo wananchi wanapata kule chini. Ni utaratibu ambao mtu anaweza akanichukia mimi niliyeuleta, lakini mwisho wa siku una faida kubwa sana kwa watu wa chini ambao wanahudumiwa na watu ambao sisi tumewabana.
Na hizo biometrics zinafanya kazi vizuri.
Mpaka leo nenda Amana Hospital ikuta, nilienda pale mwezi uliopita, nilienda kufanya utafiti. Nilikuta na nilienda asubuhi sana kwa sababu daktari aliniambia niende kabla ya muda wa kazi. Kwa hiyo nilienda saa 1 kamili nilikuwa pale. Kwa hivyo nikiwa kwenye benchi pale la wageni nasubiria, niliwaona wanaingia, wana saini, wanatoka.
Na hatua zinachukuliwa kwa wale ambao wanaonekana, au ni kwamba hata kama si sign au na sign lakini wanajulikana labda watu ambao wanachelewa, lakini hakuna hatua zozote, ni kwamba imekuwa tu ni kama kakitu kapo tu pale watu wana sign.
Sasa hiyo ni up to the manager wa hiyo facility ku decide, kuamua. Ndio ile inakuja. Kwa hata sisi tulipewa wizara, mimi na bosi wangu, hatukuambiwa tufunge mageti, tuweke biometric registers. Hatukuambiwa, si ndio?
Lakini nyinyi wenyewe
Hatukuambiwa tuweke mfumo wa kielektroniki ili kudhibiti mapato. Hatukuambiwa, si tumepewa tu wizara. Tungeweza kukaa kwenye wizara tukaacha kila kitu kiende kama ambavyo kilikuwa kinaenda siku za nyuma. Lakini sisi Tulikuwa assertive, tulikuwa wabunifu, tukaangalia mapungufu yako wapi, na ili huu mfumo uweze kubadilika, twende mbele, tufanye nini ili kuyatatua haya mapungufu ambayo yapo katika mfumo.
Na myasolve.
Kwa hivyo tulikuwa tunaenda sasa hatua kwa hatua, tuna fix tatizo moja baada ya jingine. Leo hii mfumo wa afya kwenye nchi yetu ni bora maradufu kuliko ulivyokuwa mwaka 2015. Lakini ni hatua ambazo tulizichukua awali, mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Leo hii ukiona kwa mfano nchi hii kuna vituo vya afya 100 sijui na ngapi vimejengwa na kukarabatiwa, 100 karibu na 68, 67. Kuna kazi ilifanywa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili wa utawala wa Rais Magufuli. Tulitoa maelekezo sisi kwamba tunataka vituo vya afya viwe vituo vya afya kweli, vitoe huduma za upasuaji. Na hili agizo nilitoa mimi mwenyewe nikiwa Mwandoya kule Meatu, kwamba nataka nione vituo vya afya vinafanya upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni, vinafanya upasuaji wa dharura. Nilitaka iwe hivyo na ilikuwa. Kwa hivyo ile ilipelekea sasa wataalamu kubuni mbinu, tutapata wapi pesa kwa ajili ya kuviboresha hivi vituo, tutekeleze hili agizo la naibu waziri. Kwa hivyo wakapambana, wakaleta mapendekezo namna tutakavyopata pesa, tukaandika proposal, tukapeleka WHO, World Bank na kwa wafadhili wengine, wakatufadhili pesa, tukavikarabati vituo vyote, tukajenga na hospitali ya wilaya na vitu vingine. Lakini mwanzo ilikuwa ni agizo kwamba nataka vituo vyote vya afya vifanye upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni. Hatutaki mama ana yupo huko Kisarawe
Anakuwa referred.
ameshindwa tu kujifungua, alafu pale hawawezi kufanya upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni, upasuaji ambao unafanyika ndani ya dakika 20, mama anambeba mtoto wake. Kitu kidogo sana. Kwa nini? Alafu tuna mfumo wa afya ambapo sera ya afya iko wazi kwamba vituo vya afya vyote vitafanya upasuaji wa dharura na upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni, vyote. Sasa vituo vya afya tunavyo ambavyo havitoi hiyo huduma, ni vituo vya afya ama ni zahanati? Si ni zahanati hizo? Kwa hivyo tulitaka vifanye hivyo na vilifanya. Na mimi nilizunguka nchi nzima, kila wilaya nilikanyaga vituo vya afya visivyopungua viwili vitatu, kila wilaya nchi nzima kukagua kama wana theater ambayo inafanya upasuaji. Sio tu kwamba wana theater, yani wana theater na inafanya upasuaji. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama una theater ambayo inafanya upasuaji, maana yake pale kuna daktari, yani mwenye degree ama AMO ambaye ana advanced diploma ambaye ana uwezo wa kufanya ule upasuaji.
Kwa kunakuwa hakuna janja janja.
Maana yake automatically hicho kituo kina utaalamu, yani kina watu wenye skills za kutosha kumhudumia mtu. Na hata mimi nilipopata ajali, walionihudumia ni kwenye kituo cha afya. Hata mtungi wa oxygen uliokoa maisha yangu ulitokana na hilo agizo ambalo mimi nilitoa nikiwa naibu waziri wa afya. Kama kituo cha afya Magugu kingekuwa hakina theater ambapo wanafanya upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni, mimi ningekufa siku ile, kwa sababu nisingepata oxygen.
Sawa sawa.
Umenipata? Lakini kwa sababu kulikuwa kuna theater, kukawa kuna oxygen, lakini pia kukawa kuna daktari ambaye anaweza kuniwekea oxygen. Kwa hiyo akanisave masaa 8 niliyokaa pale, alinisave.
Natamani kujua kitu kimoja katika utendaji wako wa kisiasa au katika maisha yako ya kisiasa. Kuna jambo lolote ambalo wewe unajutia binafsi?
Mambo mengi, lakini I don't know kama najutia ama nalitazama kwa utofauti, lakini katika mambo ambayo pengine ningeweza kufanya tofauti ni matumizi yangu ya social media. Yani social media yani unaenjoy kutumia social media, lakini kadri unavyotumia jina linakuwa, unazidi kuwa maarufu, unazidi kuwa kwenye midomo ya watu. Sasa imefika hatua mimi sasa hivi ninaona kama vile social media does not work to my advantage anymore. Yani hainipi faida kubwa sana kisiasa kama ambavyo nilifikiria. Zaidi inaniangamiza kwa sababu sasa nimeshajulikana sana, imekuwa tena sio kitu cha raha cha kujifurahisha tena, imekuwa yani ni kitu ambacho inabidi niwe nacho very careful, niwe makini kabisa namna ninavyoitumia, vinginevyo inaniharibia tena profile yangu, inaniharibia what kind of a person I am.
Kwa hiyo pengine ningepata fursa wakati naanza siasa ya kujifunza namna ya kutumia social media, ama nichague nitumie ama nisitumie, labda ningefanya uamuzi tofauti.
Na okay, kuna mtazamo ambao ulionekana kuhusiana na wale vijana wa Ngorongoro kwamba kuna adhabu ambao uliwapa, na mtazamo ni kwamba uliwapa adhabu kali sana. Labda hiyo unaizungumziaje, unaiwekaje na ilikuwaje mpaka ikatokea hivyo?
Hilo ni katika mambo ambayo of course liliibuka sana ambapo Mheshimiwa Rais Magufuli alivyotangaza baraza jipya la mawaziri na mimi sikuteuliwa, likaibuka sana hili swala kuhusu askari.
Kama karma, watu walikuwa wanachukulia kama karma, yani kama ni pigo limekukuta baada ya wewe kunyanyasa watu wengine.
Kabisa. Kwa hivyo wale ambao hawapendi maendeleo yangu wakaona kwamba sasa wamepata fursa ya kunishambulia, kwa hivyo wakaona walilete hilo jambo kwenye public domain, kwa hiyo likazunguka sana kwenye mitandao. Na hata juzi alipo Mama Samia pia alipounda baraza lake la mawaziri tena likaletwa tena hilo swala. Kunao limekuwa linajirudia sana na watu, kwa sababu hata kipindi kile nilivyosema kwamba bana, kama mimi nimemkosea Mohamed Dewji naomba anisamehe, mimi nimeshasamehe upande wangu, kwa hivyo sitoleta huu mjadala tena, mambo yameisha. Pia walileta hilo wakaniambia muombe msamaha, waombe msamaha na wale askari wa Ngorongoro waliowarusha kichura. Kwa hivyo nashukuru leo umeniuliza kwa sababu nitapata fursa ya kueleza kidogo. Ukweli ni kwamba wale askari wa Ngorongoro actually hawakuwa askari, walikuwa ni maafisa wa jeshi usu wa pale Ngorongoro. Walikuwa kwenye sherehe ya kupandishwa vyeo na mimi ndo nilikuwa mgeni rasmi. Sasa uanzishwaji wa jeshi usu ni jambo ambalo lilipaswa kuwa limefanyika toka mwaka 2009 ambapo sheria ya kuanzisha jeshi ilitengenezwa, vifungu vyake viliwekwa kwenye sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Lakini bahati mbaya mawaziri waliotangulia kwa sababu moja ama nyingine hawakuwahi kulikamilisha. Kwa mimi nilipofika wizarani nikasema ili kuimarisha ulinzi na uhifadhi wa maliasili ni lazima ili jeshi liwe rasmi, lianzishwe kwa mujibu wa sheria, lifanye kazi kwa mujibu wa sheria na liwe na taratibu za kijeshi, kuwe kuna uniform, yani sare zile za wanajeshi zinazoeleweka, vyeo, nidhamu, kuwe kuna kitabu cha maadili, codes of conduct na vitu kama hivyo. Tuwe tuna vituo vya mafunzo, vitu vingi ambavyo vilipaswa kuwa in place kabla jeshi halijawa imara. Kwa hivyo mjadala wa kulianzisha ukaanza, tukapita hatua nyingi sana katika kulianzisha, mabishano ya hapa na pale, hiki kiende, hichi kisifanyike hivi. Mjadala ulikuwa mzuri mpaka tukafanikiwa kulianzisha, na Mheshimiwa Rais wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan ndiye aliyelizindua kipindi hicho akiwa makamu wa rais. Tulizindua kule Serengeti. Kwa hivyo tukafanikiwa, jeshi likaanza mwaka 2018 rasmi, na tukaendelea kuwa tunaliboresha siku hata siku. Kwa hivyo katika lile jeshi sasa, wakati tunalianzisha, manake jeshi tumeshalianzisha, lakini kuna baadhi ya maafisa ambao wanapaswa kuwa na vyeo vya kijeshi lakini hawana mafunzo ya kijeshi. Askari wenyewe siku zote wamekuwaga na mafunzo, kwa sababu askari wengi walikuwa wanachukuliwa kutoka aidha JKT, ama wakichukuliwa wanapelekwa mafunzo kabisa ya jeshi wanafanya, alafu ndio wanakuja kuwa kwenye jeshi husu. Kwa hivyo askari wengi walikuwa na mafunzo rasmi ya kijeshi ya namna moja ama nyingine kabla hawajaajiriwa. Lakini maafisa unakuta ni graduate, labda katoka SUA ama katoka Mlimani ama katoka Mweka, yani ni mtu tu msomi ambaye hajawahi kupita mafunzo ya kijeshi. Kwa hivyo jeshi limeanza, lakini maafisa ambao ni maafisa hawajui hata kushika silaha, hawajui hata mguu pande mguu sawa. Kwa hivyo sasa tukaanzisha utaratibu wa namna ya kuwafundisha hao maafisa, kwa sababu uafisa unaopata kwanza ukiwa na elimu, lakini pamoja na kuwa na ile elimu ya uhifadhi unatakiwa upitie mafunzo yale ya jeshi. Lakini sasa tunaanzisha jeshi wakati kuna maafisa ambao tayari wana ile elimu, ile taaluma ya uhifadhi, lakini hawana mafunzo ya kijeshi. Sasa hawa maafisa ambao wanapaswa kutoa maelekezo na amri kwa askari hawana taaluma ya kijeshi.
Hata akipigiwa saluti hajui namna ya kuipokea saluti. Kwa hivyo tukaona hapa kuna mapungufu. Sasa askari wako fiti, wana mafunzo ya kijeshi, wanatumia silaha na wanashika silaha, lakini wanapewa maelekezo na watu ambao hawana mafunzo. Vipi kama askari wakiamua siku moja kugoma na kumshughulikia afisa itakuwaje?
Mm.
Kwa sababu wanamdharau, wanamuona kama urojo urojo hivi, mtu lonya lonya, hajui chochote. Kwa hivyo wanaweza wakaamua kumpiga hata kwa ngumi tu, hata waachilia mbali kutumia silaha, wanaweza hata wakaamua kumpiga tu. Na wakampiga kwa sababu sio mkakamavu na wala hajui taratibu za kijeshi. Kwa hivyo tukaanzisha mafunzo ya muda mfupi ya maafisa, ambapo wakawa wanaenda kwenye vituo, kituo kimoja kilikuwa Mlele, na kituo kingine kiko pale eneo la Ngorongoro, kuna kijiji kule, wanafanya mafunzo hayo. Kwa hiyo tukaanzisha sasa mafunzo. Lakini baadaye nikaja nikapata taarifa kwamba wale maafisa wakipelekwa wale mafunzo hawawi serious na mafunzo.
Mm.
Kwa sababu kwanza tayari wana ajira, alafu wanaona kama vile mafunzo yale ya jeshi si lolote si chochote. Kwa hivyo wakawa kama vile wanadharau mafunzo yale ya jeshi.
Mm.
Kwa hivyo kwa mimi kama kiongozi mkuu wa hilo jeshi, kwa sababu kwa mujibu wa ile sheria mimi ndio nilikuwa kiongozi mkuu wa lile jeshi. Umeona, kwa sababu lile jeshi linaanzishwa kwa sheria ambayo anapewa waziri kuapa, kuilinda na kuisimamia.
Mm.
Kwa hivyo waziri ndio kama kamanda mkuu wa lile jeshi kwa maana ya zile ngazi za madaraka. Yani wanaita kama kamisa mkuu wa lile jeshi. Kwa pale chini wanakuwepo sasa makamanda wengine ambao ndio wanajeshi wenyewe sasa. Kwa hivyo nikasema hapana, lazima niunde jeshi imara. Lazima jeshi letu liwe na nidhamu, lakini pia liwe na uadilifu wa kijeshi. Kwa hivyo nikawa kila mara nasisitiza wale maafisa wanapoenda kwenye yale mafunzo wazingatie mafunzo na wayachukulie mafunzo yale kama kitu serious. Na sasa katika kila hatua kwa hizi taasisi zilizokuwa chini ya wizara kuna maafisa ambao wanapaswa kupewa vyeo. Kwa hiyo siku hiyo sasa ilikuwa ni siku ambayo maafisa wanapewa vyeo pale Ngorongoro, na mimi ndo mgeni rasmi.
Mm.
Na mwanzoni mimi nilisema aende naibu waziri, kwa sababu mimi nilikuwa niko nafikiri nilikuwa jimboni ama nilikuwa Mwanza. Wakasisitiza sana lazima niende mimi mwenyewe, kwa sababu wao hawakuwahi kufanya sherehe ya namna hiyo ya kuwapa vyeo maafisa wao. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa sherehe ya kwanza.
Ya kwanza
Nikaona kama vile Ngorongoro ataona kama vile nimewatenga. Kila sababu niliyoitoa kwamba mimi siwezi kwenda ilikwama. Mwisho nikakubali, nikaenda kwa shida, yani unajua ile kwa kujibadilisha kichwa kabisa ratiba kwa ili tu ukahudhuria hiyo shughuli.
uka accommodate.
Kwa hivyo nikiwa pale ikawa bahati nzuri mkuu wa polisi Tanzania IGP naye alikuwa ametembelea Ngorongoro. Akawepo mkuu wa mkoa na viongozi wengine walikuwepo pale. Kwa hivyo sherehe ilikuwa na muda mfupi tu, nafanya afu tunaondoka, shughuli nyingine zinaendelea. Kwa hivyo tukiwa pale wakaanza kuitwa wale maafisa, wanaenda pale wanachukua cheo, wanavishwa cheo na mwenyekiti wa bodi sasa, ambaye ndo anakuwa kamisa, ambaye anaripoti kwangu kwa maana kanuni zile za kijeshi ambazo tulivyozitengeneza. Kwa hivyo anayewavisha vyeo wale wakuu wa taasisi ni waziri, mimi hapa. Anayewavisha wale wasaidizi wa wakuu wa taasisi ni mwenyekiti wa bodi wa taasisi husika. Kwa hivyo mwenyekiti wa bodi ndo alikuwa anawavisha, mimi nashuhudia tu. Kwa sababu mimi nilishamvisha yule mkuu wa ile taasisi kwenye sherehe nyingine ambapo tulifanya kule Burigi. Sasa wale maafisa wanapopita pale mbele yetu sisi sasa wageni tuko pale, mtu anaenda mguu wa kushoto kwa mkono wa kushoto, kama ule utani wa jeshi la Kihindi, mguu hivyo, yani ile hajui hata kupiga zile hatua za kijeshi.
Mm.
Alafu wanaenda pale wanacheka, wanafanya mbwembwe, wanafanya mzaha mzaha fulani hivi ambao sio. Mimi nikamuita pale aliyekuwa afisa pale anahusika mkuu wa kitengo cha ulinzi, alikuwa ni mwanajeshi kabisa, kanali wa JWTZ, yani kanali mwanajeshi, wacha jeshi usu, kanali mwanajeshi, hao wanajeshi hao vijana wa Mabeyo, General Mabeyo.
Mm.
Kwa hivyo yule bwana nikamwita msaidizi wangu, nikamwambia mwite huyo kamanda nimwelekeze, ambaye ndio anawafundisha wale.
Mm.
Kwa hiyo akaitwa yule kanali, nikamwambia kanali, waambie hao askari wanavyopita hapa, hawa ni maafisa, wapite kwa nidhamu, waache mzaha. Kwa hiyo wamejipanga kule, wamekaa kule, wale wanaopewa vyeo wako sehemu yao.
Kwa hivyo anapita mmoja mmoja, anaenda anavishwa, anarudi. Kwa hiyo ni kama vile gwaride fulani hivi maalum. Kwa hivyo yule kanali akawafuata kule walipokaa, akamwambia bwana, Mheshimiwa Waziri kasema, namsikia kwa sababu ni jirani hapa, jukwaa VIP hapa, ili la jirani ndio wamekaa maafisa. Akamwambia mnapopita pale muobserve ukakamavu. Mnapita mbele ya viongozi, mnapita mbele ya kiongozi mkuu wa hili jeshi. Lazima muwe serious. Na amenielekeza msichekecheke, acheni mzaha. Kawaambia yule mwanajeshi. Akarudi akaendelea kuita tena majina. Wakapita wawili wako serious, wengine wakaendelea na mzaha wao, wanafanya mizaha mbele pale. Pale mbele tumekaa pale kuanzia IGP, mkuu wa mkoa, viongozi wengine waalikwa, wakuu wa taasisi nyingine, wote wakawa wanashangaa. Kila mtu akawa anasonya tu. Ah, nini nini? Kila mtu anasonya. Kwa hivyo pale jukwaa kuu, wajumbe wa bodi waliokuwepo pale wote wakawa wanashangaa, ah, nini? Na mbona tumemsikia kanali anawaambia waache mzaha. Kwa nini wanafanya mzaha? Na kiongozi mkuu wa jeshi ameshasema hivyo, ama ni dharau? Hii dharau inatoka wapi? Umeona? Kwa hivyo mimi nikawa na wanote. Tuko pale mbele tuna wanote, huyu, huyu sawa, huyu sawa, huyu sawa, huyu sio, huyu. Tukawa tuna wanoti wote pale. Mimi siwajui majina wala kwa sura, lakini tukawa tunaangalia tukasema wakisimama pale baadaye tuwape adhabu. Wenzangu pale wakawa wanasema usiwape vyeo, watengue hivyo vyeo. Umeona? Mimi nilipoenda kuhutubia sasa kama mgeni rasmi, nikaonya hilo, nikaeleza kuhusu historia ya jeshi na umuhimu wa hilo jeshi na kwamba jeshi lazima liwe na nidhamu na maadili ya kijeshi, na nikasema nimeshauriwa hawa ambao wamefanya mzaha nitengue uteuzi wao, lakini nimeona kama vile itakuwa ni adhabu kubwa sana, ngoja niwape adhabu ya kijeshi.
Ni watengue.
Kwenye jeshi kule kuna kitu wanaita fatiki. Hiyo fatiki unapewa hata huko na mchumba wako, huko na mtoto wako, huko na mke wako hapo. Unajua wanajeshi wanaishi humo humo. Inaitwa fatiki ile, unapambana na hiyo fatiki, shauri yako. Hakuna anayejali eti sijui mkeo anaangalia, sijui mtoto wako anaangalia, hakuna anayejali hiyo kitu. Kwa sababu ndio malalamiko ya watu kwamba ile ilikuwa ni sherehe, na ile haikuwa sherehe, ile ilikuwa ni shughuli ya kijeshi. Hakukuwa na sherehe pale, hakukuwa na ndugu, tulikuwa pale walikuwa ni askari na sisi viongozi tu tulioalikwa. Kwa hivyo nikasema hawa ni wapige fatiki kidogo ya kijeshi. Kwa hiyo nikawaambia wapige push up. Piga push up, hata push up mwingine alishindwa, walikuwa watatu, wawili waliweza, mmoja alishindwa. Wengine walivyoweza push up, na nilikuwa nafanya kama ku demonstrate. Unajua kiongozi saa nyingine inabidi uoneshe mfano, waoneshe watu mfano kwamba mambo yanapaswa kuwa hivi na hiki hakitakiwi kufanywa. Kwa hivyo wengine waliwapiga push up walipofika 8 9, nikamwambia basi nendeni mkakae. Yule akashindwa kupiga hata moja. Kwa sasa huyu afisa kabisa ambaye amepitia mafunzo ya jeshi uso hawezi kupiga push up hata tano tu za kuzugia hawezi. Basi aruke kichura angalau. Maana pia nilikuwa nataka tu kumwamsha ajue kwamba askari unatakiwa uwe fiti. Hata kama umezeeka hivi lazima uwe fiti. Askari uwe mkakamavu. Na mimi lengo langu kama waziri ilikuwa ni kujenga jeshi imara la uhifadhi wa misitu na wanyamapori. Kasema huyu sasa hanifai hata kuwa kiongozi. Lakini nikasema huyu ningetakiwa nimtengue ili ateuliwe mtu ambaye ana uwezo wa kufanya hii kazi. Lakini nikamwonea huruma, nikasema basi ruka kichura mpaka kwa askari waliokuwa wanaonyesha show pale, alafu urudi.
Ambao ukutaka kufika huko.
Kichura na chenyewe aliruka kidogo tu mpaka hapa akashindwa. Kwa hiyo ndio nikathibitisha pia yale maneno kwamba askari wa jeshi letu, maafisa wa jeshi letu ambao walikuwa wanaenda kwenye kituo cha Mlele ama kile kituo cha huku Ngorongoro hawakuwa serious na mafunzo. Walikuwa wanaenda kule alafu wanatoroka. Alafu ikipita ile muda miezi mitatu sijui wanapewa cheti, wanarudi, wanavishwa cheo, wanaendelea kufanya kazi zao kwa business as usual kama ambavyo ilikuwa kabla hawajaenda kwenye mafunzo. Wakati sisi lengo letu ni kufanya transformation kutoka taasisi zetu kuwa za kiraia kwenda kuwa taasisi za kijeshi. Kila kitu kiende kijeshi. Kwa hivyo ni kama vile walikuwa wana defeat mageuzi, yani wanaenda kinyume na mageuzi ambayo serikali yetu sisi ilikuwa inataka twende.
Okay.
Kwa hivyo
Ikatokea hivyo.
nikampa adhabu. Kwa hiyo sasa watu wanachukulia very negatively, lakini niliwaambia hata kwenye mtandao nikamwambia mimi najibu hapo moja kwa moja, sintowaomba radhi wale, kwa sababu lengo langu lilikuwa clear, na kwanza ilikuwa ni huruma yangu kwa kipindi hicho mpaka leo wapo kwenye vyeo vyao.
Ni kama ulipunguza adhabu.
Ningeweza kuwatengua uteuzi, mamlaka hayo nilikuwa nayo.
Kwa hivyo niliwahurumia, nikawaachia vyeo vyao, nikawapa kaadhabu kidogo, kazoezi kidogo. Kijeshi hiyo ni jambo la kawaida sana.
Ambao kwa maneno ya watu ambao wanasema ni karma na vitu vingine, unajutia lolote kufanya hilo tukio?
Hakuna karma, conscience yangu iko very clear, nia yangu ilikuwa safi duniani, kwa mimi mwenyewe ndani yangu, kwa wanadamu wenye akili timamu ambao watanielewa, na kwa Mungu.
Na
Nilikuwa very clear, sikumuonea mtu, na kwanza niliwaonea huruma. Ningeweza kuwatengua uteuzi.
Leo hii ukipata nafasi tena au kama ungepewa tena kurudia waziri wa maliasili na utalii, ni kitu gani ambacho ulitamani au ungetamani kukifanya kipya au chochote ambacho ungetamani kukifanya?
Kwa kweli, kwa kazi ambapo tulikuwa tumeifikisha chini ya uongozi wangu kipindi kile, tulikuwa tumefika mbali, tulikuwa tumefika mahala pazuri sana kwenye sekta ya utalii. Utangazaji wa utalii wa ndani we were very successful. Nchi nzima ilikuwa inaongea kuhusu utalii. Nchi nzima, maliasili, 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 utalii, utalii, Kigwangala kapita huku, kapitia kule. Kila mtu alijua sekta ya utalii. Kila mtu alivijua vivutio. Vivutio kama Burigi Chato havikujulikana kabla sisi hatujafanya mikakati yetu ya kuvitangaza. Vivutio kama Ruaha havikujulikana sana, lakini ilijionyesha mwaka jana mwisho wa mwaka watu walivyokuwa wanaenda likizo, Watanzania wengi sana walijaa kwenye hoteli zote za kitalii. Na ilikuwa bahati kwamba bahati mbaya ama nzuri, kulikuwa kuna corona, kwa hivyo wageni kutoka nje walikuwa wachache. Lakini I can tell you, lodge zote Serengeti, sijui Zanzibar, Kilimanjaro, Arusha zilijaa watalii wa ndani. Yaani Watanzania wenyewe walienda kutalii. Nchi za jirani, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Zambia, Malawi, walidrive magari yao kuja kutalii Tanzania. Hii inaonyesha kwamba tulifanya vizuri sana kwenye kutangaza utalii wa ndani. Sehemu ambayo ninaamini kama ningepata fursa ya kufanya hiyo kazi tena, tungepaswa kuongeza nguvu ni utalii wa nje. Na kitu ambacho ninajuta kwa nini hatukuweza kufanikiwa kukifanikisha ni kutangaza kwa kupitia michezo. Tulitumia sana ma celebrities wa nje, mbali na kutumia ma celebrities wa ndani. Nilikuwa naangalia clip moja ya Mheshimiwa Msigwa akimponda Steve Nyerere.
Na nilikuwa nataka nije huko kwamba kwa nini hautumii watu kama kina Serena Williams na wengineo
Lakini ma celebrities wa nje tuliwatumia wamekuja hapa, kina Will Smith, wamekuja wale wacheza mpira, nani huyu.
ambao walikuja under you guys au walikuja
Hata kama wamekuja kivyao, lakini sisi tunapenya mpaka tunawafikia, tunawaomba watusaidie kupromote, na wengi walikuwa wanakubali. Na tulikuwa tuna list ya media houses za kimataifa, za travel media personnel, watu wa media za kimataifa ambao zinahusika na mambo ya safari. Tulipata wengi sana, au tulikuwa tunawalipia sisi wenyewe wanakuja.
ambao mtu kama Will Smith labda alilipwa baadaye.
Hapana, huwezi kuwalipa wale kwa budget unaopewa Wizara ya Maliasili na Utalii kwenye marketing, na hilo ndio nataka nilizungumzie. Kwenye marketing hauwezi kulipa mtu kama Will Smith hata akutangazie post moja tu. Ni ngumu sana kwa budget anayopewa TTB, Bodi ya Utalii Tanzania, kutangaza eti kulipa mtu kama Will Smith atutangazie, atuwekee posti moja tu au mbili tu, budget yote inaisha hapo na hata hamtofika kwenye viwango vyake. Umeona? Kwa sababu kwa budget ya TTB hata kuwalipa tu kina Diamond, sijui Harmonize, Alikiba, kwa budget ya TTB kuwalipa tu kwa mwaka wafanye tour kama walizofanya kwenye Wasafi Festival, wanaenda kwenye vivutio, wanapiga video, wanapiga picha, wanaweka kwenye mitandao yao, TTB hawezi kulipa. Umenipata hiyo? Kwa hivyo jambo ambalo mimi na regret kwa nini hatukufanya na ambalo na mshauri hata waziri aliyeko sasa na timu yake walitazame ni kutangaza kwenye michezo, mchezo maarufu kama mpira wa miguu, ambapo wenzetu Rwanda wamefanya Visit Rwanda.
Naona Rwanda wanaweka Visit Rwanda. Yes.
Hilo ni jambo ambalo nasikitika sikuweza kufanikiwa kulifanya.
Na nili recognize.
Nilianza kulishughulikia, lakini bahati mbaya tukufika mwisho na muda wangu ukawa umeisha. Lakini tayari tushaanza mazungumzo na baadhi ya clubs kama Everton, tulishaanza kuzungumza nao waweze kututangazia. Baadaye watu wengine wakaniambia hapana, usiende Everton, nenda sijui Arsenal, sijui. Kulikuwa kuna mjadala mrefu na hata ndani kule tukawa tunabishana. Baadaye nikagundua kila mtu anataka timu yake ndio itangaze basi. Lakini tulishaanza kufanya tathmini ya proposal mbalimbali ambazo zililetwa, Na lengo letu ilikuwa ni kwamba tungepata hata mkataba wa miaka 3 kutangaza kwenye soka la Uingereza, lakini pia Ufaransa.
Uingereza.
Tungepata impact kubwa sana kiutalii hapa nchini ambayo ingedumu for generations to come. Nchi yetu ingekuwa maarufu kupita maelezo.
Speaking of mpira, kabla sija kukatiza, tulikuwa na Samatta ambaye alikuwa ni anachezea timu kubwa of course kwa Tanzania, ndo ameonyesha mafanikio makubwa na ni kitu ambacho kilitokea kama kwa mara ya kwanza. Labda unadhani Samatta angeweza kutumikaje kwa kuweza kutangaza utalii wa ndani? Ilishawahi kuwazika hilo wazo kwamba labda huyu atumike kwa namna moja ama nyingine, ukizingatia ni mcheza mpira, ni Mtanzania, ametokea Tanzania, lakini kuna namna yoyote ambayo aliwahi kutumika kuweza kutangaza utalii wa Tanzania,
Samatta tulimteua kuwa balozi, actually mimi nilimteua kuwa balozi wa utalii, balozi wa hiari wa utalii, na alikuwa anafanya kazi kubwa sana kuitangaza nchi yake, sana, kutangaza sana nchi yetu huko nje, kwa kujitolea. Again, it comes down to the budget. Budget tulionao ni ndogo sana kwenye eneo hili, na tusingeweza hata kumlipa Samatta wetu, yani hata kumlipa tu posho tusingeweza kumlipa kwa budget iliyokuwepo.
kile anachostahili?
Lakini zaidi ni goodwill, sijui nisemeje, ni urafiki ambao ukiwa kama waziri ama afisa wa TTB utaujenga na watu ili wakusaidie kufanya hiyo kazi. Kwa sababu pesa huna, lakini una kazi ya kutangaza vitu vinavyopaswa kufanyika unavijua, lakini huna budget, unafanyaje? Kwa hivyo zaidi inabidi utumie akili sana na uende maili moja mbele kujenga mahusiano na watu wakusaidie kwa mseleleko, ili uweze walau kufanya hicho kidogo ambacho unaweza kufanya.
Kwa hiyo inabidi uendane na ile budget ambayo iko pale,
Kwa mfano tu hapa Tanzania kuna mjadala mkali sana unaendelea kuhusu kina Diamond. Leo kuna mtu amenitumia screenshot, kuna mtu kamwona Diamond kapiga picha ametulia pale, anasema sijui back to the office or something. Ame comment mtu kwenye ile picha, unajidai unapendeza tu, hizo ni hela zetu mlizotupiga wewe na Kigwangala.
hizo 140.
Sasa watu kama hawa wanakera, eh? Unajua sasa Diamond akifanya show, mimi nilitaka kumleta Diamond kwenye kampeni zangu kule Nzega wakati nazindua kampeni. Akaniambia, kaka, mimi wewe kwako mimi nafanya kazi bure, kwa sababu ni kazi ya jimboni kwako na pia mimi ni mwana CCM. Kuja kwenye jimbo lako kufanya show yangu ninakufanyia bure, sikuchaji. Nipe milioni 15, posho ya crew, sijui crew, sijui madensa, nguo zao watakazovaa, posho zao na kila kitu, mimi bure. Ni ngapi hiyo? Milioni 15. Umenipata? Akaniambia mimi CCM nimewapunguzia gharama, CCM wananilipa milioni 30. Kwa hivyo 15 ndio gharama zetu. Usafiri, posho za wale crew na kila kitu. 15 ndio mimi posho yangu mimi sasa bosi wao. Kwa hivyo ni milioni 30 kwa show za CCM na wananilipa milioni 30. Harmonize nilimfikia na yeye akaniambia, kaka, mimi bwana, kwa sababu wewe bro wangu, mimi wewe sikuchaji chochote, lakini mimi gharama za usafiri, malazi, watu wangu naotembea nao, sijui wanatembea na mabodyguard, sijui wapige picha nani. Akasema wewe toa tu milioni 15, wewe goes for free. Alikiba hivyo hivyo. Sasa kuwapata hawa watu wazunguke, waende kwenye hifadhi zako, waende Arusha National Park ambako walienda, waende Lake Manyara, waende Ngorongoro, waende Serengeti, waende Ruaha, waende Burigi, sijui waende Rubondo, sijui waende Sanane, sehemu nyingi, wapige picha wao wenyewe, waedit, wapige video, watengeneze posti, waposti na wakutag wewe kwenye akaunti zako zote za wizara, sijui Wizara ya Maliasili, TFS, TANAPA, Ngorongoro, zote wazitag ili na zenyewe kuzipromote.
Zaidi ya sehemu waposte
Kila siku wakufanyia hizo posti 4 5 wakiwa kwenye hifadhi, na sio mtu mmoja. Kwa mfano Wasafi ilikuwa ni timu nzima ya wasanii zaidi ya 40, wote wanapost kuhusu Tanzania Unforgettable, hashtag Tanzania Unforgettable.
nzima ya Wasafi.
Wanatag na zile account zote za wizara na wanaweka kivutio na wanaonesha ile experience ambayo mtu ataipata akienda kule. Wamefanya hivyo kwa zaidi ya miezi miwili.
Kwa hiyo hiyo 140 tu.
Milioni 140 tu. Milioni 140 tu. Kwa hivyo Watanzania wangepaswa kuwashukuru hawa vijana kwa uzalendo na kwa kujitoa kwao, sio kuwatukana.
Kwa kujitolea. Ni kweli.
Kwa mimi leo nikiona nawaonea huruma kiukweli, kwa sababu ni nje ya kiwango ambacho wanalipwa, nje kabisa ya kiwango ambacho wanalipwa na wateja wao wengine. Walifanya ile kazi kwa kujitolea bure. Leo imekuwa kashfa, waanze kuhangaika kujibu, watukanwe na Watanzania kwa wivu wa kijinga tu. Kwa mtu ambaye haelewi mambo yanavyoenda, anaweza akaona kama milioni 140 na umaskini tuliojaliwa Watanzania, unaona ni nyingi kweli kweli.
Wakati haangalii ile crew nzima, msanii zaidi ya mmoja, posti zile ni gharama.
Ehe. Alafu kwa mfano Wasafi hawakuishia hapo. Wana TV wale na wana redio, wana post kule kwenye TV yao, wanaweka kwenye TV yao ile experience wanaoipata kule. Lakini pia nyuma ya stage, yani backstage, lile bana linalowekwa kama hili bana linalowekwa pale limewekwa vivutio. Kila siku wanayachapisha yale mabango, wanayabandika kule, yanaonekana. Kwa hiyo muda wote ile hadhira inayoshuhudia Wasafi Festival inaona kivutio cha utalii pale.
Inaona ile ambayo Wasafi pia ilikuwa ni initiative ya nani?
Wasafi walikuja wakafanya kikao na mimi, wakaongea na mimi.
Wenyewe ndo walikuja kuoza.
Walikuja kuniona wakanielezea fursa iliyopo ya kutangaza, yani wapatne na wizara, lakini wizara ichangie kidogo kwenye hiyo safari yao wanayofanya huko kwenye hiyo festival yao.
Wasafi Festival.
Kwa hivyo walivyokuja na hilo wazo, mimi wakanieleza, nikalikubali. Nikasema hili wazo lina tija. Na mimi nikaongea na katibu mkuu, nikamwelezea, katibu mkuu akakubali kwamba hili wazo zuri, ngoja niongee na watu wangu wa taasisi ambao ndio wafaidika wa shughuli inayofanywa na Wasafi, yani ile ya kutangaza.
Kwa hiyo mlidhamini Wasafi Festival.
Yes,
Haikuwa ni special thing kwa ajili ya nani, ile mlidhamini Wasafi Festival ambayo ndani yake faida ni kutangaza utalii wa ndani ambao unaendelea.
exactly. Exactly kabisa.
Na okay, na kuna jambo ambalo katika ripoti ya CAG ambayo liliongelea pia kuhusiana na pesa kutoka kwenye taasisi yani mbalimbali na taasisi ambazo zinaonekana pia hazina fedha. Hii sijui unaweza ukaielezeaje? Yani nyinyi kama wizara kwenda kuomba pesa kwenye taasisi.
Na ndio muunganiko huko hapo hapo. Mimi sihusiki na pesa zimetoka wapi ama zimeenda wapi. Mimi kwa mfano wamenifata au wakurugenzi wa Wasafi wamenifata, wamenielezea idea hiyo. Mimi nimewasiliana na mtendaji mkuu, nimempa maelekezo, hebu tazama hii proposal, angalia kama tunaweza tukachangia tupate hii fursa ya kutangaza. Ameitazama, ameona inafaa, ametoa maelekezo. Ngorongoro, kwenye bajeti yako ya kutangaza utalii lipa kiasi fulani kwa Wasafi. TANAPA, kwenye bajeti yako ya kutangaza utalii lipa kiasi fulani kwa Wasafi. Sijui TFS, kwenye bajeti yako ya kutangaza utalii lipa kiasi fulani kwa Wasafi. Alafu leta wataalamu wako wafanye kazi na wataalamu wa TTB ambao ndio wanahusika na mambo ya marketing, kutangaza vivutio, waone ni vivutio gani na ni ujumbe gani wewe TANAPA, wewe Ngorongoro, wewe TFS unataka ufike kwa wananchi. Ndio hivyo. Kwa hivyo anapowaelekeza wale, huwezi kusema hawakuwa na budget. Kwenye kila budget ya taasisi, kila mwaka wa fedha kuna budget ambayo inaelezea mafungu mbalimbali ya utangazaji wa utalii. Wanatangaza kwenye TV, wanalipia pale Tanzania Safari Channel, Tanzania Safari Channel ambayo pia tulianzisha sisi kipindi chetu.
Yeah, TBC ni kama TBC.
No, tumeanzisha sisi. Hiyo ni mtoto wetu, mtoto wangu.
Yuko chini ya serikali.
Ukitaka ni personalize, mimi nikiwa waziri ndo nimeanzisha ile Safari Channel.
Safari Channel.
Yaani ni mimi ndo nilitoa maelekezo, ile ikafanyika, ufanyeni hivi. Na walioianzisha ni hizo taasisi walichangia.
Na okay.
Umeelewa? Taasisi walichangia, huyu ametoa 200, huyu 500, huyu 100 ngapi, 100 ngapi, wakapeleka kule TBC kwa sababu ndo wana utaalamu, wakaanzisha ile channel. Kwa hiyo na inaendelea kuhudumiwa na hizo taasisi. Kwa sababu gani? Taasisi zina budget ya marketing.
Kwa hivyo hiyo budget ya marketing inatumika kule. Kwa hivyo hata katibu mkuu akishapewa maelekezo ya kisera kama hayo kwamba tunatakiwa kutangaza utalii, tunatumia channel gani? Tutumie Safari Channel ya kwetu wenyewe, ama tutumie channel fulani, ama tutumie kitu fulani. Yeye anawaelekeza wale tu wawekeze kwenye hicho kitu, kwa sababu ni maelekezo ya kiongozi wa kisera. Kwa sababu kiongozi wa kisera anataka kutangaza utalii wa ndani, ndio lengo lake na ndio sera. Mimi kama kiongozi wa kisera ninataka kutangaza utalii wa ndani na utalii wa nje, ndio malengo yangu kisera. Kwa hiyo nikishatoa maelekezo yanatekelezwaje, shauri yao. Lakini wanaofaidika na hiyo sera ambayo nimeitoa mimi kiongozi wa kisera wagharamie. Mimi nina hela sasa, kwani kama mimi sina hela, wanaofaidika ni hao TANAPA, ni hao Ngorongoro, ni hao TFS, wachangie, waingie gharama, kwa sababu mwisho wa siku wale watalii wanaenda kwenye maeneo yao, wao wanapata mapato. Angalia sasa, mwaka jana utalii wa nje umeanguka kwa sababu wageni hawajaja kutoka nje. Utalii wa ndani umekuwa, aliyofaidika ni nani? Hata kupata pesa za kuhudumia hizo hifadhi, kulinda, kulipa mishahara na vitu vingine, si hao watalii wa ndani? Kama tungekuwa hatujakuza utalii wa ndani, hifadhi hizi zingefungwa ama wananchi wangeingiza ng'ombe kuchunga, wanyama wote wangewindwa, wangepotea, ulinzi ungetetereka. Lakini leo kuna jitu moja linaamka huko Mabwepande, sijui Buza, linaibuka tu linasema Kigwangalla mwizi. Haangalii Kigwangalla huyu kupitia kichwa chake, bidii yake na uhodari wake ameleta tija kiasi gani kwenye sekta aliyokuwa anaisimamia. Alafu CAG hajasema Kigwangalla kaiba pesa, kasema tu kuna tatizo, taratibu hazijaenda sawa. Kigwangalla husiki na taratibu. Kwa hiyo Waswahili ndio maana wakasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni,
Watu wangetakiwa hata wanipe haki yangu ya ku appreciate nimeivusha sekta ya utalii kwenye kipindi kigumu cha corona. Tanzania mapato yetu yameanguka kwa 50% tu kwenye corona. Ilikuwa yaanguke kwa 90%.
lakini mliweza kucontrol.
Lakini sisi kwa sababu tulifanya kazi kubwa namna ya kufufua utalii kwenye kipindi cha corona, utalii ukaanza kurudi. Ile pesa iliyoingia imeenda kusaidia kumtibu huyo mtu wa Buza huko, mtu wa Mabwepande ambaye leo anatukana tu. Wakati kumbe kuna watu wameumiza vichwa, wamekesha wakifanya kazi kwa bidii ili kumuokoa yeye bila yeye kujua. Basi angalau hao watu maana wakaitwaga waheshimiwa, wanachotakiwa kupewa ni heshima tu, sio kitu chochote, kwa sababu huwezi kulipa kwa mapesa ambayo kichwa changu kimeingizia nchi, huwezi kulipa. Yani you can't pay me kwa ubunifu na bidii niliyofanya kwenye sekta, huwezi kunilipa. Na mimi wala sitaki kulipwa kwa sababu nimefanya kazi ya kujenga nchi yangu. Ndio maana mimi nilitaka uongozi kwa sababu ya uzalendo na mapenzi ya dhati kwa nchi yangu. Kwa hivyo zile kazi nazifanya kwa moyo, kwa sababu ni kazi za nchi yangu, sio kwa sababu nalipwa. Na ndio hapo watu wanashindwa kuelewa. Kwa sababu mwisho wa siku utakosa watu wenye nia safi ya kufanya kazi kwa sababu tu mnawatukana ovyo.
Nadhani tunaelekea mwisho na maswali kama mawili hivi ya mwisho, japo la mwisho pia tutazungumzia uelekeo wa naweza nikasema wa mama yetu, rais wetu mpya. Lakini kabla hatujaenda huko, kuna hili swala la COVID ambalo kama tunavyojua taharuki imekuwa kubwa, ilikuwa kubwa japo nchi yetu ilikuwa na njia ya kumanage mwanzoni kwa namna ambavyo ilimanage, na kwa sasa tunajua tunaenda wapi, lakini kuna matamko ambayo yanakuwa yanatoka. Nafahamu wewe professionally ni daktari pia, na kuna matamko yako ambayo uliyatoa mwanzo ambayo sasa hivi inaonekana kama umebadilisha msimamo baada ya hiki kipindi kipya kutokea. Hii imekaaje na msimamo wako wa ukweli uko wapi na kwa nini imekuwa hivi ambavyo imekuwa sasa hivi?
Mimi kwanza msimamo wangu haujawahi kubadilika. Msimamo wangu siku zote umekuwa ni msimamo wa kufuata mbinu za kisayansi za kupambana na ugonjwa huu wa mlipuko ambao unajulikana kama COVID-19. Kwa mimi msimamo wangu siku zote umekuwa ni ule ule kwamba ni lazima tutumie mbinu za kisayansi za kupambana na ugonjwa wa mlipuko huu maarufu kama COVID-19 ama Uviko 19. Na sijawahi kubadilisha msimamo. Lakini la pili ambalo napenda kusema, hata Rais Magufuli ambaye wanasema mimi nimemsaliti, nimetoka kwenye msimamo wake.
Umemsaliti, yes.
Hata naye msimamo wake ulikuwa ni huo huo wa sayansi. Sema msimamo wa Rais Magufuli ulikuwa ni msimamo kwamba tutumie mbinu za kisayansi kujikinga, lakini tuwe makini. Kwa mfano, kauli moja maarufu mkitafuta mtaipata tu. Rais Magufuli aliwahi kusema kwamba tujishonee barakoa zetu wenyewe, tuwe makini na barakoa za nje. Alikuwa anamaanisha nini? Ukitaka kutafsiri, maana yake alikuwa anamaanisha kwamba tuvae barakoa.
Tuvae barakoa.
Kwa hivyo kuvaa barakoa ndio mimi ninachokisema kwamba ni mbinu ya kisayansi ambayo imeonekana inasaidia kupunguza maambukizi ya COVID-19 kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
Corona
Lakini pia Rais Magufuli aliwahi kusema kabla hajafariki kwamba Wizara ya Afya waunde kamati izitazame chanjo. Ndicho mimi nilichokisema. Kwa hivyo sio kwamba Rais Magufuli alikuwa hataki sayansi 100%, alikuwa anataka tu nyungu, sijui kujifukiza na vitu, hapana. Alikuwa ana promote tutumie nyungu, yani mbinu zetu sisi wenyewe hapa nchini, lakini pia alikuwa ana promote kwamba tutumie mbinu za kisayansi, lakini tuwe makini kwenye hizo mbinu za kisayansi, ambao ni msimamo mimi naukubali kabisa. Kwa hivyo juzi mimi nilichokisema kwamba Tanzania ni lazima tujitathmini na tuzitathmini chanjo ambazo zimepatikana duniani na wenzetu wanazitumia, tuone ni chanjo gani itatufaa sisi hapa Tanzania, iingizwe hapa Tanzania, anayetaka kutumia chanjo atumie. Ni msimamo
ambayo watu wanahisi kama ni msimamo ambao mwanzo haukuwahi kuweka wazi.
niliweka wazi na ushahidi upo, tena upo online. Tarehe 7 mwezi Februari, tarehe 2 kwanza mimi niliandika kwamba mimi siko tayari kuunga mkono chanjo kwa sababu hakuna taarifa za kisayansi ambazo zinanifanya niamini kwamba hizi chanjo ni nzuri, zina kinga dhidi ya coronavirus, lakini pia ni salama. Kulikuwa hakuna ushahidi wa kisayansi. Lakini tarehe 7 nikapata pepa ambayo imechapishwa na wanasayansi wa Urusi, kuna kituo kinaitwa Gamaleya Research Institute. Imechapishwa kwenye gazeti la Lancet ambayo ni maarufu sana kwenye tasnia ya tiba ambayo mimi nimesomea. Kwa hivyo nilipopata ile pepa, kwa sababu na hii nilitumwa na rafiki yangu yuko Marekani akinicheka baada ya kuona mimi nimeandika kwamba sintokuwa tayari kuchomwa chanjo. Kwa hiyo rafiki yangu akawa ananicheka, unajua sana yuko kwenye profession. So akawa ananicheka ananiambia, wewe na umeshakuwa kama mganga wa kienyeji siku hizi. Yaani usichomwe chanjo, mimi nimeshachomwa chanjo hapa na nimeshamaliza dozi yangu na niko salama, naendelea kutibu wagonjwa wangu. Yeye ni daktari anatibu kule Marekani. Nikamwambia wewe umeziamini hizi chanjo? Nikaanzisha mjadala, nikamwambia umeziamini hizi chanjo kwa sababu gani? Mbona hakuna hata papers ambazo zina support kwamba chanjo ni salama, ni cost effective, kwamba hazina gharama kubwa, kila mtu anaweza aka afford, lakini pia hazina madhara kwa binadamu. Umepata wapi hizo scientific papers za kufanya uamini? Nikambishia na mimi kutaka anipe evidence ya kisayansi. Kwa tarehe 7 akanitumia papers nyingi. Paper ni zile machapisho ambayo yametolewa kwenye majarida mbalimbali ya kisayansi. Kwa hivyo nitumia zile papers nikaanza kuzisoma. So nikawa nazisoma taratibu, unajua ni makubwa, afu ni complicated, you have to really be yourself, utulie usome, yani you have to take time. Kwa hivyo nikazisoma, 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 nika revisit knowledge yangu ya chanjo, nikasoma, nikasoma kwa kirefu. Nikaona kumbe basi science imeshapatikana ya chanjo, at least kwa dharura, kwa sababu science ya chanjo inayopatikana sasa hivi inaitwa emergency authorization, yani chanjo zimeruhusiwa kutumika kwa matumizi ya dharura tu kwa sasa hivi, kwa sababu process ya kupata chanjo ambayo itatumika muda wote ni ndefu sana, ili upate vile vibali mpaka kwamba sasa itumike kwa binadamu, tuna uhakika haina madhara kabisa, ni ndefu mno, haiwezi kuchukua miezi michache ambayo tumepitia kwenye kipindi cha corona. Kwa hivyo kuna hiyo emergency use authorization. Kwa hivyo niliposoma nikasema I think evidence, kwa evidence hii ninayoiona tunatakiwa kuchange msimamo. Kitu ambacho kwenye sayansi kinaruhusiwa hata kwenye maisha tu ya kawaida. Juzi hukuwa na taarifa juu ya kitu fulani, leo umepata taarifa, Huwezi kubaki na msimamo wa juzi, unaenda kwenye msimamo mpya. Ndio ubinadamu, ndio science.
Sasa watu wanaidefine kwamba msimamo wako mpya yani ni usaliti, kwa maana natamani kujua yani wanaona kama ni labda msimamo wako wa mwanzo ulikuwa ni hofu au haukuwa wewe kutokana na labda msimamo wa mheshimiwa jinsi ambavyo ulikuwa juu ya chanjo, na wewe ukawa unaenda kama bendera.
Nitafika huko. Hapana.
So after hii kuja sasa ukaona sasa na wewe ugeuke.
Nitaeleza vizuri, ninapoenda utanielewa tu. Kwa hivyo mimi niliposoma zile nikajiridhisha kwamba tuna kila sababu kama taifa kubadili msimamo wetu juu ya chanjo. Lazima tuende kwenye chanjo ili kuwaokoa wazee wetu na watu wengine ambao wana magonjwa ambayo yasiyoambukiza, ambayo mtu akipata corona most likely anapata severe disease ama anafariki. Kwa hivyo nikaamua kufanya uchambuzi wa hizo makala, nikaandika andiko ambalo nililipublish kwenye Instagram page yangu tarehe 22 mwezi wa pili. Wakati huo Chuma yuko hai na anaendelea na shughuli zake na anafanya mikutano na ziara zake. Umenipata? Yaani wakati huo Rais Magufuli yupo hai na anafanya kazi, wala haumwi, wala hakuna taarifa za kuumwa, wala hakuna fununu za kwamba anaumwa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kabla
Nikaandika. Nilipoandika ile ilizua mjadala mkubwa sana kwa wanasayansi, kwa viongozi, kila mtu akawa anakuja. Sasa niliandika andiko refu sana. Ukienda kwenye tarehe 22 kwenye peji yangu utakuta, kwa sababu si ushahidi, mtu akitaka ushahidi kwamba nilizungumzia chanjo wakati Rais Magufuli akiwa hai, upo, wala sio wa kutafuta.
February.
Nilizungumza akiwa hai, na mimi I took liberty ya kumtaarifu mheshimiwa, nadhani tuzitazame chanjo kwa sasa. Mimi nilimtumia, mimi nilikuwa nawasiliana naye, nadhani watu wachache sana waliwahi kujua kwamba Rais Magufuli alikuwa na namba ya WhatsApp.
Na alirespond
Mimi nilikuwa nayo namba yake ya WhatsApp. Watu wengi wana namba ile ya kawaida ya kupiga, ya kutuma message ya kawaida. Mimi nilikuwa nayo namba yake ya WhatsApp.
na ilimfikia huo ujumbe
Umeelewa? Na nilimtumia message na akanijibu, akanipigia, akaniuliza kuhusu chanjo na nini na nini, nikamuelezea pale, tukaongeaongea na mambo mengine ikapita kuhusu chanjo kabla hajafariki.
ambayo yeye msimamo wake ukawaje?
Alitoa maelekezo kwamba Wizara ya Afya wafanye tathmini ya chanjo. Hakukataa chanjo Rais Magufuli, wasimsingizie. Sasa hivi ni marehemu, hawezi kujitetea tena, maskini ya Mungu. Wasimsingizie vitu ambavyo hakusema. Watu wawe wa kweli, wasitafute kiki za kutaka kujionyesha kwamba wao ndio wazalendo zaidi kuliko watu wengine, wao ndio walimpenda kwa dhati Rais Magufuli kuliko watu wengine. Mimi nitaachaje kumpenda Rais Magufuli? Kiukweli tu, mimi amenitendea mengi ya wema. Hata watu wasemeje, haiondoi ukweli uliopo kwenye moyo wangu kwamba Rais Magufuli kanifanyia mambo mengi ya wema. Kwanza kaniteua kwenye serikali yake. Miaka 5 mimi nimekuwa waziri wake. 5 years. 5 years kwenye siasa hiyo ni imani kubwa sana. Mtu akikupa nafasi na akakuacha miaka 5 kwenye serikali yake ni kitu kikubwa sana kwenye siasa. Wabunge tuko zaidi ya 300. Kwa nini mimi nikae miaka 5?
Na matukio gani ambayo unayakumbuka?
Manake kwanza alinipenda, aliniamini na alithamini mchango wangu kwenye ujenzi wa taifa letu. Lakini mbali na hivyo, mimi nimefiwa. Rais Magufuli amekuja mpaka nyumbani.
Na mtoto nakumbuka.
Amewaona familia. Mimi nilikuwa nisharuka na ndege nimetangulia kijijini. Ameona familia, ameomba nao dua pale, amenipa rambirambi, hadi pesa za rambirambi kanipa. Umeelewa? Kanipa ndege ya rais imebeba familia yangu, kwa sababu wao niliwaacha wangekuja na ndege ya mchana. Akawapa ndege yake.
Paso.
Umeelewa? Wakarushwa na ndege, familia nzima wakarushwa na ndege kutoka Dar mpaka Tabora, ikatua, ikawasubiri, tukazika, tukalala. Kesho yake ikawachukua familia ikawarudisha Dar. Ndege ya rais. Kuna heshima zaidi ya hiyo? Kuna upendo zaidi ya huo? Unaweza ukamsaliti mtu aliyekufanyia kitu cha namna hiyo? Mimi siwezi. Wanavyofikiria, wana haki ya kufikiria wanavyofikiria, lakini mimi mwenyewe najua nafsi yangu, Mungu anajua nafsi yangu. Sina haja ya kuwaridhisha wanadamu. Kuwaridhisha wanadamu ni kazi kweli kweli. Na leo hii wameshanipa hiyo lebo, hata nieleze nini, hakuna mtu atakayenielewa.
Haitatoka.
Haya, mimi nimepata ajali. Rais Magufuli amenisubiri airport mpaka giza linaingia.
Kabeba machela yangu, kabeba hivi drip ya damu na drip ya maji mpaka kuniingiza kwenye ambulance. Kanimwagia maji ya baraka. Kaniambia lakini au nyewe Waislamu mnazuiliwa kumwagiwa haya maji ya baraka. Kanimwagia maji ya baraka, kaniombea dua za kwao za dini yake. Kaniwekea ulinzi. Mimi nimelindwa pale Muhimbili kuliko ambavyo nilitegemea. Mimi nina thamani kiasi hicho. Siwezi kumsaliti Rais Magufuli. Hata aje mtu aniambie nini, siwezi kumsaliti. Na siwezi kumsaliti kwa sababu mimi na loyalty kwenye nafsi yangu. Mtu akinitendea wema au respect wema wake. Hata mtu mwingine asemeje, mimi mwenyewe najua tu kwamba huyu mtu alinipenda, alinithamini, aliniamini. Siwezi kufanya vinginevyo. Kwa hivyo watu wanasema, wacha waseme, wana haki ya kusema, wana haki ya kuamini wanachoamini, lakini ukweli naujua mimi na anaujua Mungu. Na marehemu mwenyewe, kama marehemu anaona na wanasikiliza, atakuwa anajua kwamba Kigwangalla mbona hakuwahi kunisaliti, alikuwa mtu wangu, na hata leo nimekufa sidhani kama ni mtu ambaye ananisaliti kwa kusema hichi anachokisema.
Atakuwa nasikia.
Kwa sababu ninachokisema ni ukweli. Rais Magufuli hakukataa mbinu za kisayansi za kupambana na corona, nukta ya kwanza. Rais Magufuli alitoa maelekezo Wizara ya Afya wafanye tathmini ya chanjo, ambacho ndicho nilichokisema, na hata ukienda ukisoma leo makala yangu ndicho nilichokisema kwenye conclusion, kwamba tufanye tathmini kwamba chanjo gani inafaa kwa matumizi ya Tanzania, tusiende kichwa kichwa. Na nimefarijika juzi Mama Samia Suluhu, rais wetu sasa, kasema lile lile kwamba tusiingie kichwa kichwa kwenye chanjo. Sisi tuna wanasayansi hapa, chanjo ziletwe, tuzifanyie tathmini yetu sisi wenyewe, alafu tufanye uamuzi.
Speaking of Mama Samia, unazungumziaje uelekeo wa serikali yake mpya?
Naona kama mpaka hapa tulipofikia Mama Samia anaenda vizuri sana na amepata acceptance kubwa sana kutoka kwa Watanzania. Yaani Watanzania katika kipindi kifupi wamemuelewa mama, wamempenda, wamemkubali na wameielewa kazi yake. Kwa hivyo na mimi pia nipo katika kundi hilo kwamba nina support kila alichokisema, kila hatua aliyochukua, na ninamuona kama ni kiongozi ambaye ana maono ya mbali sana. Na kwa ufupi, mfano hii hotuba aliyoitoa juzi wakati anawaapisha hao viongozi walioteuliwa mara ya mwisho, ilimetoa uelekeo mzuri sana wa nchi yetu katika kipindi hiki cha uongozi wake. Na mimi kwa kweli nilifurahi sana, nilikuwa euphoric wanasema kisaikolojia. Mpaka rafiki yangu mmoja akasema, mbona una furaha sana leo? Nikamwambia leo ningekuwa nakunywa pombe nafikiri ningelewa mpaka basi, lakini sasa mimi sinywi pombe. Akaniambia anza kupiga piga vitu kidogo, mpaka nikatania kule kwenye mtandao, nikatania rafiki yangu mmoja, nikamwambia bwana, nataka nijifunze kunywa pombe leo, nimefurahi sana, ninywe nini na ninaanzaje? Akawa anatania tu, lakini nilifurahi sana mpaka nikasema Mama Samia Suluhu Hassan mitano tena, tumpe tena mitano mingine, kwa sababu anaonyesha uelekeo mzuri, tusimvuruge. Ndio atakuwa na miaka 4 baada ya hichi kipindi kuisha, atakuwa amefanya kazi miaka 4, tumpe na mitano amalize. Kwanza itakuwa compromise period kwa Zanzibar. Zanzibar hawajawahi kutoa rais toka Mzee Mwinyi.
Mwinyi.
Sasa sisi huku bara tulishatoa marais watatu, sio? Baba wa taifa Mzee Mkapa na Mzee Kikwete na wanne Mzee Magu.
Magufuli.
Wanne Zanzibar wametoa mmoja tu. Kwa hiyo sasa hivi ni fursa Zanzibar nao wakae na rais hata hii miaka 9 sawa, natosha, kwa sababu ndo katiba itaishia pale kwamba atapewa kipindi kimoja cha ziada. Kwa hivyo kwa ndani ya chama changu mimi, kama ni amri yangu mimi ningesema tupite kama tulivyopita 2020 kwamba hakuna mtu mwingine kugombea, tuna mgombea mmoja tu, Mama Samia Suluhu, amalize hiyo mitano. Sababu ni kwanza, moja, ameonyesha uelekeo mzuri wa kiuchumi na maisha ya watu. Lakini la pili, naona kama vile ni fursa hii ya kipekee imejitokeza kwa Mzanzibari pia kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la tatu, ninaona kama pia ni fursa ya kipekee kwa historia hii ya kuwa na rais wa kwanza wa kike kuwa naye kwa muda mrefu, kwamba pia nao ni fursa nje, wanatuangalia wanaona da, Tanzania wana rais wa kike kwa mara ya kwanza, Tanzania wana upeo mkubwa. Lakini la nne ni kwamba katiba yetu itakuwa imepata nguvu sana, kwamba tumepata transition. Bahati mbaya rais aliyekuwa madarakani amefariki, na baada ya rais aliyekuwa madarakani kufariki, automatically katiba imetuelekeza kwenda kwenye kipindi cha mpito vizuri, na tumevuka salama. Lakini pia tumeamini mambo ambayo yametokana na kipindi cha mpito, kwamba katiba yetu tumeiheshimu, lakini pia tumemheshimu na kumpa mamlaka yote kamili rais ambaye amepita kwa kupitia katiba yetu. Kwa hivyo pia tunatuma ujumbe kwa watu wa nje ya nchi, lakini pia tunaweka historia kwa vizazi vitakavyokuja baada ya sisi kwamba iliwahi kutokea kitu kama hiki na Tanzania ilisimama pamoja imara na ikavuka na hakukutokea mtafaruku wowote. Ni jambo kubwa sana kwa vizazi ambavyo vitakuja, jambo kubwa sana kupita kwenye hii transition kama tulivyopita.
La kihistoria.
Ni nchi chache sana zinaweza zikapita hivi. Kwa hivyo ili kucement huu ukweli, ni vema pia tukamwachia mingine mitano akamaliza tu yote 9 ambayo iko hapa mbele. Lakini jambo lingine kubwa ambalo mimi linanipa furaha ya ujio wa mama ni kwamba anaweka mwendelezo, hii hotuba yake ya juzi, anaweka mwendelezo wa mambo ambayo yalikuwa yakifanywa na hayati Dr. Magufuli kufanyika yeye akiwa kiongozi, which means kuna continuity, yani kuna mwendelezo wa madaraka. Ile ile niliyosema kabla ya hii kwamba katiba imeheshimiwa kidiplomasia na kiutawala bora ni jambo zuri, lakini pia hata kwenye mikakati ya kiutekelezaji mama mwenyewe naye anaweka mwendelezo wa kisera na wa kiutendaji ambao umeachwa na mtangulizi wake. Hili jambo pia kubwa sana. Mama anaweza akabadilisha leo akasema hataki tena SGR, hataki tena reli, kwamba ni mzigo, ikaishia pale. Tunakuwa tumepotea. Hakuna atakaye mhoji, rais wa nchi unamhoji. Haya. Anaweza akasema hataki tena umeme kule Rufiji. Mradi uishie pale.
Lakini ni miradi ambayo amezungumza kwamba iende.
Lakini mama ametoa clear direction kwamba huu ni uelekeo tunapaswa kupita, kwamba lazima tutimize mambo yote ambayo yalikuwa yanatekelezwa na serikali, mimi nikiwa makamu wa rais na Dr. Magufuli akiwa rais wetu, tuyamalizie, kazi iendelee. Kwa hivyo mama hataki tena bla bla, sijui tuanze kubishana, tubishane kuhusu uteuzi, nani awe wapi. Mama pia ameonyesha mwendelezo kwa kuweka sehemu kubwa ya mawaziri aliyowakuta kawaweka wale wale, ili mwendelezo uwepo.
Ila ukimzingua.
Ukimzingua mnazinguana naye. Pia sehemu kubwa ya makatibu wakuu umeona amerudisha wale wale, kaswichi hapa na pale kupata ile ladha anayoitaka yeye, ambacho ni kitu kinakubalika sana tu kwenye uongozi. Kwa hivyo mimi nauona mwendelezo. Kwa hivyo labda hizo zitoshe kuwa sababu zangu.
Mi ni kushukuru sana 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 Mheshimiwa kakaangu Hamisi Kigwangalla, lakini swali langu la mwisho kabisa ambalo natamani kujua kutoka kwako, wewe ni binadamu ambaye na hata mheshimiwa namzungumzia hayati Dr. John Pombe Magufuli, mliishi vizuri kama ambavyo unasema, haikuishia kwenye uongozi na kazi, ila ilifika hadi kwenye personal level, kwa maana ya kwamba mtu ambaye aliweza kushiriki kwa namna kubwa kwenye vitu vyako ambavyo viliweza kugusa maisha yako, tuseme kifo cha mtoto wako, ajali yako, labda na mengine ambayo sisi hatuyafahamu. Lakini hilo labda alivyokuja tena kwenye awamu hii ambayo hakufanikiwa kuimaliza, akateua baraza la mawaziri, kwa namna yoyote jina lako kukosekana kwenye teuzi ilikufanya uumie kwa namna yoyote kutokana na ule ukaribu ambao labda ulikuwepo, ama kwa jinsi ambavyo nyinyi watu mlikuwa?
Kwa kweli sikuumia, na sikuumia kwa sababu kwanza sikujua kwa nini sijateuliwa, kama ambavyo sikujua kwa nini niliteuliwa. Kwa hiyo kwa sababu unateuliwa huambiwi kwamba unateuliwa na unateuliwa kwa sababu gani. Lakini pia nimeachwa, sikuambiwa kwamba nimeachwa kwa sababu gani. Kwa hivyo kwangu mimi nilikuwa nasubiria kwa hamu kama nitakuwa ama sintokuwa. Kwa hiyo ilivyotokea sijawa, na kwa kuwa sikuwa na uhakika kwamba nitakuwa, kwamba lazima mimi nitakuwa, sio kitu ambacho kilinishtua na kunishangaza na kunifanya nijisikie mnyonge. Hapana, ilikuwa comfortable tu.
Japokuwa maneno yalikuwa mengi, maneno ndio yalioniuma sasa, yalikuwa yanasemwa na watu. Sometimes people can really get at you in a very bad way. It's sad kwamba we have a community hapa nchini kwetu ya watu ambao ni too sadist, wanapenda kuinflict pain on others. Yani Watanzania tumejitengenezea jamii ambayo inapenda sana kumuumiza mtu ama kumuona mtu akiumia, hususan watu maarufu, watu wenye vyeo, watu wenye mamlaka. Yani tunapenda. Hata ukiwa kiongozi, ukitaka usifike, ukitaka upate umaarufu mkubwa na watu wakupende, we umiza watu, utapendwa sana, kwa sababu watu wanapenda, yani wanasikia raha, leo umemtoa huyu, umempiga huyu, watu watakupenda sana, kwa sababu tuna hiyo community ya watu wanaopenda kuona watu wengine wakiumia. Sasa na mimi nilivyoona maneno yale ya watu yaliniumiza, lakini kwamba rais ameniacha, kwa kweli sikuwahi kuwa na kinyongo. Nilimshukuru na alinijibu kwa message, na kuna siku alikuja akanipigia akaniambia, wewe tulia, piga kazi jimboni kwako. Sasa siwezi kujua ni kwa sababu gani, kwa sababu sikukosea sehemu, sikuharibu kazi. Kama ni mapato, nilikuza mapato. Niliyakuta mapato yako kwenye 1.5 huko billion USD, nikayapeleka mpaka 2.65, karibu double. Sio success ya kitoto hiyo, ni success kubwa. Nilikuta watalii wako 900,000 na kitu wanakaribia milioni, nikawapeleka mpaka 1.5 million, 1.55 million, karibu 75% growth. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Hivyo hivyo nimeongeza idadi ya mapori, nimeongeza idadi ya hifadhi za taifa, nimeongeza idadi ya mashamba ya miti, nimeitangaza nchi yetu katika namna ambayo hakuna waziri mwingine aliwahi kutangaza. Hilo naweza nikajisifia, watake wasitake, shauri yao. Nimetangaza kwa kiasi kikubwa sana, like never before. Kwa hivyo kwa maana ya kazi, I delivered. Nilifanya kazi kubwa nzuri ya kupigwa mfano na nina uwezo wa kuionesha, nina uwezo wa kuielezea. Kwa hivyo kama performance kilikuwa ndo kigezo cha kumpata waziri ama sio waziri, pengine ningepewa waziri. Lakini kama kulikuwa kuna kigezo kingine ambacho pengine mimi sikuwa nacho, ndio maana sikupewa, ambacho sasa sikijui kwa sababu sikuambiwa. Ama kuna kitu pengine mheshimiwa alikuwa anakifikiria ama anakibuni kichwani mwake ambacho asingemwambia mtu, hata mimi mwenyewe hakuniambia, ndio maana aliamua kuniacha, siwezi kujua. Kwa hivyo ndio maana kwenye uongozi tunafundishwa kuvumilia, lakini pia Waswahili wana msemo wao unasemwa, kama kusema ni fedha, basi kunyamaza ni dhahabu. Kwa hivyo ukiona jambo la hivyo limetokea kwenye uongozi, baada ya kufanya kazi kubwa na nzuri, nyamaza, ni dhahabu hiyo. Nyamaza tu.
Silence is golden.
Huwezi kujua ni nini ambacho kitatokea ama nini kimekuepuka. Huwezi kujua.
Na haya maneno ya watu yalikutoa kwenye reli kwa namna yoyote, walijaribu kutoa, kwa sababu wewe ni binadamu pia, na maneno kama unavyosema, haukuumia na lile, lakini uliumia na maneno. Nakumbuka wakati wa teuzi, macho yote, kwa sababu wewe pia umebarikiwa kuwa mmoja kati ya niseme viongozi au wanasiasa ambao wanaangaliwa sana, lakini sio tu wanaangaliwa, wanaongelewa sana, kwa sababu tuna viongozi wengi kwenye nchi yetu kupitia sekta tofauti, lakini wale ambao wako kwenye midomo ya watu ni wachache. Naomba nikiri kwamba wewe ni mmoja wao ambao mtu anaangalia Kigwangalla kaandika nini, Kigwangalla baada ya hili, hata kwenye teuzi Kigwangalla atarudi au hatarudi, watu walikuwa wanaisubiria. Lakini hiyo mimi naiona kama ni kitu ambacho ni kwa sababu labda kuna kitu ambacho hakionekani, kipo tu, lakini kinafanya watu wakufuatilie. Na katika kufuatiliwa, kuna posti baada ya zile teuzi, nakumbuka uliiweka alafu ukaifuta, haikuendelea, alafu ukaendelea na maisha mengine. Sasa natamani kujua kwa nini uliifuta, na sio za juzi, za mheshimiwa marehemu, yani ilikuwaje, na maneno ya watu yaliwahi kujaribu kukutoa kwenye reli kwa namna yoyote ambayo ukajikuta nimeteleza, lakini hebu sasa labda haya maneno niaache pembeni, niendelee kuwa mimi kama mimi.
Teuzi za juzi ama zile za Sikumbuki kuhusu hiyo post, lakini labda tu kwa hayo mengine uliyosema, Maneno hajawahi mimi kunitoa kwenye reli hata siku moja, never. Kwa sababu mimi niko kwenye safari yangu na ninajua ninaelekea wapi na najua nilikotoka vile vile na ninapajua nilipofikia. Kwa hivyo maneno ya watu wengine ama saa nyingine hata ushauri wa watu wengine sio lazima niufuate, sio lazima nisikilize maneno ya watu. Mimi mwenyewe najua naenda wapi na nitafikaje ninapotaka kwenda. Kwa hivyo najipeleka ninapoelekea. Kwa hivyo yanaweza akaniumiza. Mimi ni binadamu, mtu anaweza akaongea neno baya kabisa la kijinga kabisa likakuumiza, ama kaongea neno kuhusu familia ama kuhusu mke ama kuhusu watoto, mambo ambao watu ambao hawahusiki kwenye maisha yangu ya siasa.
Maisha.
Lakini hayo hivyo yanaweza akaniumiza, lakini siwezi eti kutoka kwenye reli kwa sababu kuna mjinga mmoja ameandika upuuzi kwenye peji yangu ama amesema upuuzi kwenye media ama bungeni. Si hata bungeni wangu wanasema, saa nyingine wanakupiga huko pale pale. Hayawezi kunitoa kwenye reli kwa sababu kwanza watu wakikujadili maana yake kuna impact kwenye maisha yao. Kwangu mimi hiyo naichukua kama neema. It's not a curse, sio laana hiyo, ni neema kwamba watu wanakuona kwamba wewe ungeweza kuwa suluhisho la changamoto fulani. Kwa mfano, umekosa kuteuliwa kwenye baraza la mawaziri, watu wanapokujadili kwamba hujawekwa, hujadili na nini, mimi pale mimi najifunza kitu kwamba hawa watu wote wanaonijadili kwamba kwa nini mimi sijawekwa kwenye baraza la mawaziri na wanatafuta sababu kwa nini nimeachwa, wanajaribu kugusa hapa au kugusa pale. Maana yake wote hawa pamoja na upuuzi wao, wote hawa walikuwa wanaamini kwamba huyu bwana alipaswa kuwemo.
Atakuwepo.
Kwa mimi kwangu ile ni validation, Kiswahili chake sahihi sijui nini. Yaani wananivalidate, yani wananipa uhakika kwamba mimi ni mtu fulani ambaye ningefaa kuwepo pale, kwa nini sijawekwa?
Na ndio maana mjadala umekuwa mkubwa.
Ndio maana mjadala unakuwa mkubwa.
Kwa sababu kama ulifaa kutoka tu, nani anakujadili?
Kwani walitoka wengi. Mfano wakati Rais Magufuli anaunda serikali yake muhula wake huu wa pili, walitoka wengi, mawaziri wengi tu walitoka, wengine walikosa ubunge, wengine walipata ubunge lakini hawakuteuliwa. Lakini kwa nini walimjadili Kigwangalla?
Kigwangalla
Lakini pia kuna wapya wengi ambao waliingia kwenye baraza la mawaziri. Kwa nini hawakuwajadili wale? Wangepaswa kuwajadili wale kwamba huyu fulani amepewa wizara fulani bwana ana sifa hii, huyu ana sifa hii, huyu ana...
ambao wameshapata position,
Wangewajadili wale. Wale ndio wangepaswa kuwa subject matter. Wangepaswa kuwa kichwa cha habari wale kwamba huyu ndo hivi, huyu ndo hivi, huyu ndo hivi. Kwa nini sasa hawakuwajadili wale? Wanaenda kumjadili Kigwangalla ambaye ameachwa. Kwa hiyo kama Kigwangalla ameachwa kwa sababu he is irrelevant, hafai, na hafai kwenye mjadala wa mawaziri, wasingepaswa hata kumjadili kwa sababu ni mtu asiyofaa.
hatukutakiwa kabisa kusikia story,
Kwa hiyo mtu ambaye anajadiliwa ni yule ambaye anafaa. Kama Waswahili ambavyo wana msemo wao wanasema kwamba mti wenye matunda ndio unapopolewa mawe.
ndio unapigwa mawe.
Kwa hivyo mi kwangu wanaponijadili, wakinijadili positively ama negatively, kwangu mimi ni neema. Yaani mimi namshukuru Mungu, nasema alhamdulillah, na mimi mtoto wa masikini leo najadiliwa humu na hawa watu watukufu wa Mungu kwamba ningefaa kuwepo pale, kwa nini nimeachwa? Wanatafuta sababu. Basi mimi namshukuru Mungu.
Na mimi namshukuru Mungu kwa wewe kuwepo hapa siku hii ya leo na kunifanikishia interview yangu hii. Ni heshima kubwa kwangu pia. Nimekutoa ulipotoka na umekubali wito wangu, so mimi nakushukuru sana pia. Lakini pia nakushukuru sana wewe ambaye uko hapo umefuatilia interview yetu kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo ndo tunaelekea ukingoni mwa exclusive interview. Tulikuwa na mheshimiwa mbunge wa Nzega Vijijini Hamis Kigwangalla ambaye tumeweza kuongea naye karibu mambo mengi, au niseme yote, hatuwezi kusema ni yote, lakini mambo mengi mengi sana, na ametolea ufafanuzi kwenye vitu vingi vingi sana ambavyo sitakiwi kuvirudia tena. Lakini shukrani sana kwa CRDB Malkia ambao wao ni wadhamini wetu wakuu na ndio wametuweka hapa siku hii ya leo. Kwa wewe mwanamke, hebu najua una malengo, lakini malengo hayawezi kutimia kama hauna plani ya kueleweka. Plani ya kueleweka ni kupitia Malkia account pekee ambayo inakuwezesha kusave ndani ya miezi 12 ama 24 kulingana na malengo ambayo umejiwekea. Unaweza ukawa unataka labda kununua kiwanja, unataka kuanzisha biashara, unataka kutengeneza mtaji. Yote haya yanaweza kufanikiwa kupitia CRDB Malkia. Fanikisha zaidi na CRDB Malkia. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, mpaka wakati ujao, chao.